HaleluyaTv, changing the world from pain to praise.
Mtazamaji wa Haleluya TV popote pale ambapo unanitazama wakati huu, basi nakukaribisha sana katika kipindi hiki maalum, na kubwa tunachofanya ni kuweza kufanya review ya kuangazia kile ambacho kilitokea katika jiji la Nairobi nchini Kenya. Mimi nakukaribisha, jina langu naitwa Lucas Masungo. Basi leo nazungumza na wewe nikiwa natokea hapa Nairobi, lakini kubwa tunachotaka kufanya ni kuzungumza yale ambayo Mungu ametenda katika siku tatu za semina ya Changu ni Changu hapa nchini Kenya. Ilikuwa ni semina ya tofauti sana na kwa hakika tulimuona Mungu katika namna na viwango vya hali ya juu sana. Kwa hivyo mimi nikwambie karibu sana, na pasina shaka wewe ambaye unatufuatilia basi umeketi nyumbani kwako au uko barabarani kutoka katika chombo chako cha usafiri, unatoka upande mmoja wa mji na kuelekea upande mwingine. Mungu akubariki sana kwa kuichagua Haleluya TV. Niko na baba yangu mtu wa Mungu Nabii ssrolinga. Tuko naye leo. Basi tutazungumza mengi sana kuhusiana na yale ambayo Mungu ametenda katika jiji hili la Nairobi. Mtu wa Mungu karibu sana.
Asante sana.
Nguvu ya Omega.
Ni Yesu Kristo.
Ya, tunazungumza leo tukiwa tunatokea tuko Nairobi hapa nchini Kenya, lakini kubwa tunazungumza kile ambacho kilitokea hapa katika hizi siku tatu.
Ndiyo.
Kwanza mtu anajiuliza mara nyingi kwa nini baba amekuwa Kenya? Kenya, Kenya, Kenya. Kuna nini?
Kwanza namshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema na kibali alichonipa.
Ndiyo. Amina.
Naona niko na watoto wangu ambao Mungu amezidi kunipa ile neema ya kuwalea katika Kristo.
Amina.
Unajua ufalme wa giza kila siku unazalisha watumishi, mapepo wachawi wanaongezeka, mapepo yanaongezeka, yanazaliana. Kwa hiyo katika ufalme wa Mungu na sisi tunajitahidi kuzalisha watu wa kuweza kuataki zile nguvu za giza.
Ndio.
Lakini swali lako kwamba kila siku Kenya, Kenya. Unajua Mtume Paulo anasema nalipoenda Rumi nilikuwa Mrumi, na nilipoenda kwa Wakorinto kule Korinto pia nikafata nani yao na wanachokifanya.
Wanachokifanya.
Na nilipoenda kwa wanasheria nilikuwa kama mwanasheria.
Sawa.
Na anasema Yesu akasema, sehemu mtakayoenda wakiwakaribisha basi ubarikini ule mji. Lakini wakienda wakawakataa, anasema kunguteni mavumbi alafu muondoke.
Kama ambavyo Wakenya wametupokea na sisi tunaendelea kuzungumza.
Kwa hiyo umeona. Kwa hiyo Kenya imetokea neema.
Ndio.
Unaweza ukaona kitu kikubwa ambacho kimetokea ni mapokezi mazuri, na yapo mataifa mengi ambayo yanafuatilia na yanahitaji niende kwao, lakini ukiangalia Tanzania na Kenya hata viongozi ni kama nchi rafiki.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unaona Tanzania na Kenya ni nchi jirani, na kuja Kenya ni masaa machache.
Ndio.
Lakini leo na mialiko Marekani, na mialiko Zambia, Kongo, kidogo ni gharama kidogo, alafu ni mbali.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo Kenya sio kwamba imependelewa, ila pia ukaribu. Pia ukaribu wa kuwa ni jirani. Na tukiangalia huduma yetu unaweza ukaona kwamba Wakenya wamekuwa na mwamko mkubwa sana.
Ndio. Mkubwa sana, sawa.
Umeona? Wamekuwa na mwamko mkubwa sana wa kuja kule Tanzania.
Ndio.
Kuna wakati walikuja watu karibu 50 mkesha wa mwaka mpya kwa mara moja.
Kwa mara moja.
Tunaona watu wengi sana. Lakini kwa hiyo ile nguvu ya wanavyokuwa wengi pia inashawishi kuwaletea injili wao.
Amina.
Na unaweza ukaona mikutano yangu mingi iliyopita kule, nilianzia Nairobi Cinema, nikaja City Stadium uwanjani, sasa tumerudi ukumbini.
Ndio. Sita Stadium ya. Sawa.
Unaweza kuona mikutano ambavyo inakuwa ina uamsho, yani unaona ni watu wenye shauku unakuwa ni mkubwa.
Mwitikio unakuwa mkubwa sana.
Na Yesu anasema ninataka kuona imani kwenu.
Amina.
Kwa hiyo wale ni watu wenye imani sana. Ni watu wenye imani sana. Kwa hiyo swali lako ni kwamba ile shauku, Biblia inasema Yesu alipoiona imani ya yule mwanamke akasema sijapata kuona imani kama ya huyu katika Israeli.
Amina. Amina.
Kwa hiyo imani yao ndio imenivuta.
Wakenya hongereni sana kwa sababu ya hiyo imani na shauku kubwa sana ambayo mko nayo, inasababisha mtu wa Mungu baba yetu Nabii ssrolinga amekuwa akikanyaga katika ardhi ya Kenya mara kadhaa kama ambavyo tumekuwa tukishuhudia. Hii ni takriban mara ya tatu sasa Baba anaweza kufika katika ardhi hii ya Kenya. Kwa hivyo mimi nikwambie tu kwamba wewe Mkenya ambaye unatufuatilia kupitia Haleluya TV, endelea kuinua imani yako na endelea kumtazama Mungu anayemtumia mtumishi wake baba yetu Nabii SS Rolinga. Kwa hakika nimekwambia kwamba utashuhudia mengi sana, utajifunza mengi, utaona mengi sana kupitia Haleluya TV. Na bado tukiwa hapa katika ardhi hii ya Kenya, niko na baba yangu mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga. Tunaendelea kuyazungumza yale ambayo Mungu ameyafanya katika ardhi hii ya Kenya kwa muda wa takriban siku 3 ambazo tumekuwepo hapa. Baba, siku ya kwanza ulipofika hapa Nairobi, Kenya, kwanza mapokezi kwako binafsi uliyatazama vipi?
Cha kwanza mapokezi yalikuwa ni ya, niseme kwa mtumishi yeyote na sio mtumishi tu, ila kwa mtu yeyote, kwa mapokezi yale unakuwa umeheshimiwa.
Amina.
Kwa hiyo niseme ilikuwa ni mapokezi ambayo niliheshimika. Nilifurahia mapokezi kama unavyoona, nilipokelewa hapo airports na serikali ikanipa nafasi nzuri kabisa ya kupokelewa na msafara mpaka gari la msafara la serikali kama unaweza ukaona hapo wakati huyu unayefuatilia.
Amina. Amina. Ndio.
Lakini pia kilichonishangaza ni kwamba nikiwa njiani tunatoka sasa airport, katibu wangu akapokea simu akaniambia, baba, kuna taarifa hapa.
Ndio.
Kwanza nikashtuka nikasema, hey, taarifa gani tena? Basi akaniambia kuna taarifa, kwa sababu kama unavyojua Kenya ni kipindi cha uchaguzi.
Ndio. Cha uchaguzi, sawa.
Kwa hiyo nikaambiwa kuna taarifa kidogo hapa baba, kwa hiyo naomba nikupatie. Mwanzo nikasema taarifa gani? Au subiri nifike tu sasa. Unajua nilikuwa tayari na tension ya safari, unatoka kwenye ndege na unajiandaa na mkutano, kwa hiyo unawaza kwamba siku ya kwanza itakuwaje.
Ya safari, ndio. Na unajiandaa na mkutano. Ndio. Sawa.
Na kama unavyo nilikuja siku ikiwa Alhamisi afu Ijumaa naanza mkutano. Kwa hiyo nilikuwa sina muda kidogo wa utulivu.
Ndio.
Na ukiangalia wiki moja iliyokuwa imepita sikuwepo Dar es Salaam, nilikuwa niko nje ya Dar es Salaam kwa ajili ya kujiandaa, na hivyo nikawa nimetoka safari.
Sawa. Ndio.
Sasa akaniambia kuna taarifa kidogo. Ile taarifa kidogo akaniambia okay. Nikamwambia ni ipi? Akaniambia nimepigiwa simu na watu wa bungeni, waheshimiwa wale national, wanasema National Parliament, ile bunge la taifa. Unajua hapa wana mabunge, nadhani kuna National Parliament, kuna
La taifa, sawa. Bunge la kaunti.
ile bunge la county ambako tulikuja kufanyia mkutano, lakini kuna Senator Parliament.
Sawa.
Kwa hiyo bunge kubwa ambalo linapitisha mambo makubwa ni ile ambalo ni National Parliament.
Okay.
Akasema kwa hiyo wameomba kwamba twende moja kwa moja mpaka bungeni, wanaomba uhudhurie kikao cha leo na uweze kusema neno kwa ajili ya bunge, ukanyage pale.
Bungeni, okay. Amina.
Nikamwambia hebu subiri kwanza, maana
Kwako ilikuwaje baba? Ilikuwa ni shock?
ilikuwa ni shock, kwa sababu si kitu ambacho nilikuwa ninakitarajia tena katika nchi ya ugenini.
Sawa. Ya ugeni.
Kwa hiyo nakumbuka kule Tanzania nilipata mwaliko kutoka kwa spika, lakini unajua nchini kwako.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo spika alipopata ile nafasi ya kuwa spika, Dr. Tulia Ackson, akanialika na nikaweza tukaonana pale, nikaombea ofisi, tukafanya maombi kule bungeni na nini, lakini sikutegemea kwamba na unajua haukuwa mkutano huu, ilikuwa ni semina.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo nilikuwa ni kitu kidogo kwa sababu naandaa kitu kikubwa.
Amina.
Kwa hiyo ilibidi nisije tu kimya kimya, niweke semina iwe changu ni changu, kliniki ya uponyaji na kadhalika. Kwa hiyo nilikuwa sio kitu ambacho tumekitangaza kwa ukubwa huo.
Sawa.
Kwa hiyo ilikuwa ni kama kuja, yani kama unaenda kuandaa watu kwa ajili ya kitu kingine kikubwa, njia.
Ulikuwa unatengeneza njia sasa. Okay.
Kwa hiyo ilikuwa sio kitu ambacho labda nilikuwa nasema ni kikubwa, hapana. Nilikuwa nimejiweka katika utayari, yani maandalizi madogo.
Ndio.
Sasa katika maandalizi madogo, na sikuwahi kuwaza hata kwamba labda bunge la Kenya au serikali ya Kenya hata kama kuna siku itafanyaje,
Kuna siku takuita bungeni.
itaniita bungeni, na hasa bunge lao la National Parliament. Kwa hiyo ilikuwa ni shock. Ndio maana nikamjibu katibu nikamwambia hebu subiri, kwa sababu unajua unaweza ukawa ile shoko ya furaha na kuna shoko pia ya huzuni.
Ndio.
Sasa ile ilikuwa ni shoko niko katikati.
Kwamba ni furaha lakini ni mshangao pia.
Yaani ni mshangao kwamba unajua, nikwambie tu mwanangu mtangazaji na hata watoto wangu wanajua.
Yeah.
Unajua tukiwa kule Tanzania tunafanya kazi ya Mungu. Kila mchungaji anayenisikiliza hapa anaweza akaelewa hiki.
Ndio.
Lakini sasa unapokuwa unatumika, Ni ngumu wewe kutambua au kujua kwamba huduma hii imeshapanuka kwa kiwango hicho.
Kwa kiwango hiko. Okay. Sawa.
Kwa hiyo nilijua kabisa Kenya kuna kibali ninacho, viongozi mbalimbali wanakuja, wabunge waliwahi kuja kutoka huku, lakini sikujua kwamba ipo siku, kwa siku hizi za hata za karibuni nilijua ipo siku, najua kabisa huduma itafika mbali, nitaenda kwenye mataifa mengi makubwa, serikali nyingi za dunia zitatambua.
Ndio. Ndio. Amina.
Lakini unajua kuna sisi akili ya mwanadamu, unajua hata mimi nafundishaga imani, lakini kuna ile akili ya kibinadamu inakujia kwamba hiki kitu maybe kitakuja kuanza kutokea baada ya siku wa miaka labda kadhaa.
Ndio. Baada ya muda fulani.
Kwa hiyo mimi nilikuwa najua tu kwamba ipo siku itatokea, lakini labda miaka mmoja miwili, sio kwenye majira haya.
Ulikuwa sio kwenye majira haya ulikuwa. Sawa.
Kwa hiyo nilipopata ile nikamwambia hebu subiri. Nikatulia, niseme tu ukweli, japokuwa ilikuwa ni kwenye msafara, na bahati nzuri nilikuwa tu kwenye ile msafara, na mbele yangu kwenye gari kulikuwa amekaa nadhani ni katibu, kule mbele kuna askari nyuma na kadhalika. Kwa hiyo kule nyuma kwenye siti ya nyuma nilikuwa peke yangu.
Sawa.
Niseme tu ukweli, nilitoa machozi. Yaani hii ndo unaanza wewe kuisikia hii.
Ni exclusive hii. Mtazamaji unaweza ukatafakari baba yetu mpaka ametoa machozi kwa sababu ya hiki ambacho Mungu amefanya kwake. Ehe.
Yes, nilitoa machozi kabisa.
Ndio.
Nikatafakari, machozi yaliyonitoka ni machozi ya furaha, lakini ni machozi ya kuangalia namna gani Mungu anaweza akakutoa.
Amina.
Unajua kila mmoja nadhani wale wanaonizunguka wanaelewa historia yangu ya maisha na huduma na kadhalika.
Sawa.
Na nikaangalia kwamba Mungu ndivyo ulivyo. Yaani kwamba unaweza ukabadilisha sekunde, historia ya mtu ikabadilika.
Historia. Sawa.
Umeelewa?
Sawa.
Kwa nikaambia sio tu wewe, ila wameomba hadi na timu yako. Kwa hiyo wakati alikuwa anaitwa Mwinjilisti Debora.
Wote. Alikuwa
Kwa hiyo Mwinjilisti Debora na Karebu sasa naona tulienda naye bunge la Tanzania na huku kaingia bunge la Kenya.
na akaingia kwenye bunge la Kenya.
Kwa hiyo nikaambia sasa tumeenda pale.
Amina.
Kwa hiyo nikamwambia katibu basi sawa, tukaanza kuandaliwa, tukatumiwa watu kutupokea, unaweza ukaona, lakini nilipata shoko nikatoa machozi. Kwa hiyo Mungu anaweza kubadilisha historia kwa muda mfupi sana.
Amina. Amina.
Hicho ndo nilichogundua.
Amina.
Na Mungu akikuheshimu, ndio maana Biblia inasema andiko sasa, unajua unaweza ukawa unasoma andiko kwamba Biblia inasema kwenye kitabu cha Luka kwamba Yesu akawaambia wanafunzi kwamba mkimtumikia, anasema mkinitumikia baba yangu atawaheshimu.
Ndio. Atawaheshimu. Sawa.
Ile andiko unajua unaweza ukawa unalisoma unafikiri heshima, lakini likitokea ndo unapata ile andiko kuwa ni halisi.
Ndio unashangaa sasa. Sawa.
Kwa hiyo nataka tu niseme na mtu ambaye anaona amedharauliwa, hana impact yoyote, Mungu anaweza akabadili maisha yake wakati wowote.
Amina. Amina.
Mimi nataka nimtabirie mtu ambaye yuko hapo online na anaye video hii kwamba Mungu anaweza kubadilisha historia yako kwa wakati wowote na saa yoyote.
Amina. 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 Amina.
Kwa hiyo tukafika bungeni na ikawa ni baraka.
Na
Ni baraka.
Amina.
Unaona spika pale akatutambulisha mpaka unajiuliza. Lakini kingine kilichonishangaza ni kwamba kuingia kwenye ule ukumbi wa wabunge, kuna kule kwa wageni juu naona tulitangaza, lakini baadaye wakati wanakaribia kumaliza wakasema no, tunaomba uweze kuingia kule.
Ndio. Wa wabunge, sawa. Muweze kufika na huko pia.
Kwa hiyo tukaingia mle ndani pale kiti cha spika unashangaa yani
Sawa. Mtazamaji unaweza kuona baadhi ya hizo picha ambazo zinapita hapo.
Yes, unashangaa.
Baba akiwa ndani ya bunge.
Anasema hadi kwa spika. Kwa hiyo wale waheshimiwa wakawa wanatoka, tunasalimiana, wanafurahi Prophet Rolinga. Lakini kilichonishangaza zaidi nikaja kupewa ripoti kwamba spika mwenyewe anatufuatilia wa Kenya, yani spika wa bunge la taifa la Kenya, National Parliament ya Kenya, kwamba yeye amekuwa akifuatilia na yeye ni mwanafamilia.
Wow. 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 La Kenya. Nani mwanafamilia wa Omega?
Baadaye napitishwa, natembezwa, unaweza kuona baadhi ya picha, kila mbunge anayeambiwa unamfahamu Prophet Rolinga, sasa wengine wanasema yule mtumishi haleluya, mtumishi haleluya, wengine hawajui mtumishi haleluya, Haleluya TV.
Ndio. Ndio.
Kwa pia ikanifunza kwamba upana wa channel ya Haleluya TV namna ilivyopanuka ulimwenguni.
Haleluya TV. Sawa. Amina.
Kwa hiyo ilikuwa kwangu ni kitu kikubwa sana, na ilinipa kwamba Kwa hiyo huu mkutano huu Mungu ameshaukubali.
Ni furaha kubwa sana. Amina. Amina.
Yes.
Amina. Asante sana baba yetu mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga. Na wewe ambaye unatufuatilia basi kumbuke baba pia alitabiri mwezi wa 5 ni mwezi wa kutambulishwa.
Yes, wakutambulika.
Kwa hiyo baba mwenyewe ametambulika yeye mwenyewe, lakini naamini na sisi watoto wako tutatambulika.
Amen. So unaona na wewe mpaka media, mpaka katibu wangu, administrator, wote tuliingia pale kwenye bunge la nchi ya ugenini, yani kama Yusufu kwa waziri mkuu Misri.
Wote ya ugenini Misri.
Yes. Kwa hiyo ukimtumikia Mungu hakika anakuheshimisha hata katika nchi ya ugenini, na ndio hii anasema nitakufanya kuwa chachu ya mataifa.
Sawa sawa. Amina.
Kwa hiyo kweli kabisa nimeona neema ya Mungu kubwa na imekuwa baraka kwa watu wengi na mataifa. Kwa hiyo tunashukuru sana Mungu.
Amina. Amina. Basi mtazamaji wa Haleluya TV unayetufuatilia, endelea kutufuatilia na kwambia ni matangazo ya moja kwa moja kutokea Nairobi nchini Kenya.
Yes.
Tuko hapa basi, kubwa tunachofanya leo ni kufanya review ya kile ambacho Mungu ametenda katika ardhi ya Kenya. Bado tunaendelea mazungumzo yetu. Baba, nafikiri sasa tuketi ili tuweze kufanya mazungumzo yetu vizuri tukiwa tumepata nafasi ya kuweza kutulia kidogo kwenye viti vyetu.
Amen. Amen.
Na huku mtazamaji, sisi tukiwa tunaendelea kutazama mandhari nzuri sana ya asili ambayo unaiona hapo katika TV yako, lakini kubwa nakwambia tunafanya review ya kile ambacho Mungu ametenda katika ardhi hii ya Kenya. Mimi naitwa Lucas Masungwa, niko na baba yangu mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga, na wewe mwanafamilia mwenzetu pia uko hapo Marekani, uko Uingereza, uko ukanda wa Afrika Mashariki, uko Afrika ya Magharibi, kule Ghana, Nigeria, popote pale ambapo unatufuatilia, basi nakwambia Mungu wa mbinguni akubariki sana na uendelee kuifuatilia Haleluya TV, endelea kumfuatilia mwinjilisti Haleluya TV ambaye amekuwa akikufikia hapo ulipo.
Amen.
Bado tuko hapa na baba, tunaendelea kuyazungumza yale ambayo Mungu alitenda katika ardhi hii ya Kenya. Baba, tumezungumzia mazungumzo kwa maana ya mapokezi yako yalivyokuwa, maandalizi, lakini nataka tuende sasa moja kwa moja kwenye semina yenyewe, kwa maana ile siku ya kwanza tulipofika pale ukumbini.
Ndio.
Kwanza nataka tuzungumzie thimu yenyewe ya changu ni changu. Mtu anajiuliza kwa nini baba alipeleka thimu ya changu ni changu Kenya na tayari ilishafanyika Tanzania. Kwa nini baba asingebadilisha akaweka thimu nyingine? Tuanzie hapo.
Thimu ya changu ni changu kwanza ni thimu ambayo Mungu alinipa nikiwa mlimani kwa mwaka huu.
Amina.
Nadhani ilikuwa ni mwezi wa 4, nilikuwa kwenye maombi. Nikapata andiko, Mungu akawa Roho Mtakatifu ananifundisha kuhusu mwanamke ambaye ni mjane, anamdai adui yake, lakini yule adui yake ni mwenye nguvu na kesi yao ilikuwa iko kwa jaji, hakimu.
Ndio. Sawa, sawa.
Sasa kesi ile inaonekana ilikuwa ni kesi ya udai wa mirathi, kwa sababu huyu ni mjane, alafu yule hakimu alikuwa ni kadhi dhalimu, na huyu hakimu hamjui Mungu. Maana yake picha inatuonyesha kwamba huyu hakimu alikuwa ni mtu ambaye anapenda rushwa, labda anapewa fedha na nini, kwa hawezi kumpatia mtu ambaye hana chochote, na huyu mwanamke alikuwa hana kitu.
Sawa.
Kwa hiyo akawa anamwendea, anamuomba, anamwendea, anamuomba.
Ndio.
Sasa nikiwa kule, Roho Mtakatifu akamwambia, angalia mtu wa aina hii, lakini kwa sababu ya kumsumbua sumbua, yule kadhi akamwambia kwamba huyu mwanamke kuliko kuwa ananiijiaijia, bora nimpe nini?
Ndio. Haki yake.
Nimpe haki yake, asiendelee kunisumbua sumbua daima.
Sawa. Sawa.
Sasa Roho Mtakatifu akaniambia leo hii sisi watoto tuliookoka tunaomjua Mungu tumekuwa na desturi ya maombi.
Ndio.
Lakini mtu anaomba kidogo anasema Mungu hajajibu, anakata tamaa, anarudi nyuma. Lakini nikagundua kwamba watu wengi wameibiwa nini? Wameibiwa vitu vyao na vimetekwa kwa maadui wengine ni wakubwa, au maadui wengine wana nguvu kwenye ulimwengu.
Kwenye sawa.
Unamwona kama mfano shetani. Shetani anaitwa ni mtawala wa ulimwengu, lakini sio kwamba ana nguvu.
Ndio.
Kwa hiyo ukisoma ile anasema mstari wa 3 anasema, na katika mji huo palikuwa na mwanamke mmoja aliyekuwa akimwendeaendea akisema, nipatie haki na adui wangu. Ile kitabu cha Luka sura ile ya 18 mstari wa 3 anasema palikuwa kwenye huo mji kulikuwa na mwanamke ambaye alikuwa akimwendeaendea.
18. Sawa.
Unajua sio kwenda tu, manake ni desturi yake, unarudia kwa siku labda hata mara ngapi mara ngapi, anamsumbua mpaka yule kadhi dakika ya mwisho anasema hivi, naye kwa muda alikataa.
Sio kwenda tu ya. Ni kwamba unarudia rudia. Okay. Sawa.
Alafu akasema moyoni mwake, yani huyu kwa sababu ya kusumbua ndani, Unajua kila mtu ndani yake ana Roho Mtakatifu, ana Roho wa Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo hata mtu anapoenda kuiba, kuna sauti inamwambia unaiba kwa nini?
Mhm.
Anataka kuua, kuna sauti tu inamwambia usiue.
Namwambia. Sawa.
Kwa hiyo yule mtu japokuwa ni mbaya, ampendi Mungu, amjui Mungu, lakini ile sauti ya yule mwanamke na usumbufu, sauti ile ikamgusa ndani, akasema japokuwa simjui Mungu, lakini huyu mwanamke ananichosha kwa kufanyaje?
Mm. Mhm. Mhm.
Kwa kunijia kila mara, ngoja nimpatie haki yake.
Kwa kunifuata fuata kila ya sawa.
Sasa ndivyo ilivyo. Roho Mtakatifu akawa ananifundisha kwamba watu wengi adui amebeba vitu vyao, amemiliki wengine nyota.
Mhm.
Na ukiangalia kwenye kitabu hicho cha Marko sura ya 9 pale, utaona Biblia inasema Yesu alipokutana na yule baba ambaye mtoto wake alikuwa na pepo kifafa na bubu, akamuuliza amepatwa na haya tangu lini?
Mm. Ndio. Mhm.
Akamwambia tangu utoto. Sasa kuna watu ambao vitu vyao shetani ameviteka tangu utoto.
Mhm. Utoto, sawa.
Kwa kuvidai inahitaji gharama kubwa sana.
Mhm.
Unakumbuka kwa habari ya mtu mmoja kipofu wakati kitabu cha Yohana alikutana na Yesu, alikuwa na wanafunzi wakati Yesu anaenda kwenda Yeriko, njia ya Yeriko, wakakuta yule wanafunzi wakamuuliza, huyu ni nani aliyetenda dhambi kati yake?
Ndio. Sawa. Ndio.
Wakasema wazazi wake au yeye?
Wazazi wake, ya, sawa.
Yesu akasema kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Lakini yule mtu anasema alikuwa ni mtu mzima.
Ndio.
Biblia inasema alikuwa ni kipofu tangu kuzaliwa.
Kuzaliwa kwake. Sawa.
Na alipoona Yesu akatema mate chini, akakoroga tope, akampaka, akamwambia kanawe kwenye birika la Siloamu.
Mm.
Basi aliponawa akapata kuona.
Sawa.
Lakini alipopata kuona, watu waliokuwa wanakaa kati yao wakamwambia sio yeye, atakuwa ni ndugu yake au ni mwenzie.
Mm. Okay.
Lakini yeye akasemaje? Akasema hapana jamani, ni mimi mwenyewe.
Mm.
Wakamwambia sasa umepataje kuona?
Kuona. Sawa.
Akamwambia nilikutana na mtu yule aitwaye Yesu, aliniambia hivi na hivi na nikafanya.
Mm.
Lakini zile taarifa zilipofika kwa Mafarisayo, Mafarisayo hao ni wakuu wa dini, viongozi wa dini hawa ambao desturi watumia wa mazoea, yes.
Mm. Ndio. Ndio. Yeah, wamezoea. Yeah. Sawa. Sawa. Yeah.
Kwa hiyo wakasema hapana, yule mtu kwanza hajatoka kwa Mungu, kwa nini amefanya hii kazi, amekuponya siku ya Sabato?
Mm.
Na wakasema kwanza huyu ni mwenye dhambi.
Mm.
Lakini wengine wakasema mwenye dhambi awezaje kufanya ishara na miujiza namna hii?
Amina.
Biblia inasema yakatokea matengano.
Mm.
Mwisho wa siku yule mtu alipomsumbua akawajibu tu akamwambia hivi, mimi iwe ni mwenye dhambi sijui, iwe hajatoka kwa Mungu sijui, nachojua nilikuwa sioni na sasa naona.
Mm. Ndio. Ndio. Naona.
Umeelewa? Sasa hayo mafundisho hayo. Lakini tunamuona mtu mmoja anaitwa mwana wa Timayo aliyeitwa Bartimayo.
Mm. Ndio.
Alipokuwa kipofu, alipomsikia Yesu anapita akapiga kelele, wanafunzi wakamwambia nyamaza, unaharibu msafara.
Mm. Sawa. Sawa.
Lakini yeye hakunyamaza, akaendelea kupiga kelele kwa sababu alijua haki yake ya kuona ni cha kwake, macho ni yake.
Amina.
Akiona anasikia watu wana macho, haki yake changu, macho ni haki yangu, lakini kwa nini mimi sioni?
Mm. Ni haki yake, sawa. Mhm.
Aliposikia kuna mtu anaitwa Yesu na amefanya miujiza mingi, akaambia nitang'ang'ania mpaka nipate kilicho cha kwangu.
Ndio. Cha kwangu, sawa.
Kwa Bartimayo akapiga kelele, Yesu mpaka ule ikawa vurugu.
Ndio.
Yesu akasikia, akasimama. Aliposimama, kuna nani anapiga kelele?
Mm.
Aliposimama Yesu akasema hebu mlete. Wale waliomkatisha tamaa wakamwambia jitie moyo, nenda anakuita.
Wanamfariji sasa.
Wakati walimkataa, akaenda na akamwambia unataka nini? Yesu alikuwa anajua kabisa haoni, lakini kwa nini Yesu alimuuliza unataka nini?
Ehe. Ndio. Unataka nini?
Lengo alikuwa anataka kutaka kujua huyu mtu anachokidai cha kwake kweli anajua ni chake.
Mm. Ndio. Sawa.
Yule mtu akasema nataka kuona.
Mhm.
Biblia inasema hivi, Yesu akamwambia pokea kuona, na akaona tangu saa ile akafuatana naye.
Mm. Akaona.
Sasa watu wengi wameibiwa haki zao, wengine wameibiwa nyota zao, na Biblia inasema ninaona tumbo la nchi, wengine nyota zimezikwa kwenye ardhi.
Mm. Sawa. Ndio. Mhm.
Na ukisoma kitabu cha Ayubu sura ya 20 mstari wa 15 anasema kila aliyemeza mali atatapika, Bwana atayatoa matumboni mwao.
Ndio. Mm. Sawa. Mwao. Sawa.
Kwa hiyo unataka nikwambie kwamba kuna watu mali zao zimemezwa, ndoa zimemezwa, nyota, vyeo, elimu, kazi, vitu vingi sana.
Mhm. Sawa.
Huyu mtu laiti ungemuona akiwa mtoto anatakiwa kuwa nani? Vitu vingi vimemezwa, lakini havipatikani kwa sababu hawajavidai, na kama wanadai hatujui namna ya kudai.
Sawa. Mhm. Kwa hiyo kuna mambo mawili hapo.
Yes, kutakujua unachokidai, kutokipata, kutokudai.
Kutokujua unachotakiwa kukipata na kutokudai. Sawa.
Kwa hiyo hayo yote ilikuwa ni maelezo niliyopata mlimani, Roho Mtakatifu akinifundisha.
Sawa. Amina.
Ndio Mungu akanipa neno la changu ni changu, na nikaianza Dar es Salaam Itatokea.
Ni changu. Okay.
Kwa hiyo Mungu akasema nitatembea nayo, sio tu Kenya. Umeuliza Kenya, nataka nitembee nayo hii mwaka mzima, kwamba kila mtu mwaka huu, kama huu mwaka ambavyo Mungu alinipa neno kwamba unaitwa upako wa Karmeli, Mungu ajibuye kwa moto.
Ndio. Okay. Ndio. Kwa moto.
Mungu atajibuje kwa moto sehemu ambayo haitakiwi moto?
Mhm.
Na moto utawakaje kama hujui kuuwasha?
Sawa.
Kwa huu ni mwaka wa kudai haki za watoto wa Mungu.
Amina.
Ni mwaka wa kumpokonya shetani watoto wa Mungu. Ni mwaka wa kumpokonya shetani mamlaka, lakini hatujui mamlaka yetu, tumejiwekea mipaka.
Amina. Amina. Amina.
Kwa hiyo ni mwaka wa kuvuka mipaka, kuvunja mipaka, kwamba kilicho cha kwangu lazima kirudi na kitarudi.
Okay. Amina. Kirudi kwa. Amina.
Yes.
Wewe unayetutazama kupitia Haleluya TV, unatuambie unaelewa hiki ambacho baba anazungumza kuhusiana na thimu ya changu ni changu. Umepoteza nini? Unadai? Na je, unadai katika misingi hiyo ambayo baba ameizungumza kama mifano hii ya kina Bartimayo ambayo ameweza kuitoa hapa siku ya leo? Tuandikie katika live chat hapo ya Haleluya TV kile ambacho wewe unahisi adui ameiba kutoka kwako. Na popote pale ulipo, basi tunaamini ya kwamba Mungu alimpa neema baba ya kukanyaga Kenya, atampa neema pia ya kukufikia wewe hapo ulipo.
Amen.
Na hata kama asipofika physically, lakini nakwambia distance is not a barrier.
Amen. Amen.
Haleluya TV iko hapo hapo unakofuata ulipo, na Roho wa Mungu anayemtumia baba yetu pia anakuhudumia hapo ulipo nyumbani kwako. Bado tuko hapa tunaendelea kufanya review ya kile ambacho Mungu ametenda katika ardhi ya Kenya, semina ya changu ni changu kwa muda wa siku 3 ambazo tumekuwepo hapa Nairobi nchini Kenya. Baba, siku ya kwanza sasa ya mkutano ambayo tumefika katika ule ukumbi, nilishangazwa na kitu kimoja cha ajabu sana ambacho natamani pia leo ukizungumzie.
Ndio.
Baada ya ulipopanda madhabahuni katika ile sifa kuabudu kulipoisha, uliuliza watu kuhusiana na nani ambaye anataka kuacha dhambi. Watu wote wakaja mbele. Nikajiuliza maswali mengi sana katika ile kuomba nguvu ya kushinda dhambi, nguvu ya kuacha kushinda dhambi. Kwako wewe kama mtumishi wa Mungu, ile huwa ina tafsiri gani?
Hii inatafsiri kwamba kanisa halina nguvu ya kuwapa watu kushinda dhambi. Hiyo ndio tafsiri fupi tu.
Mhm. Okay.
Yaani kwamba watu wameokoka lakini hawana nguvu ya kushinda dhambi.
Mhm. Mhm.
Unajua kuokoka ni jambo moja na kuipokea nguvu ya kushinda dhambi ni jambo lingine.
Ndio.
Kuna tofauti ya kuokoka na kutakaswa.
Mhm.
Unajua mitume walikuwa wameokoka lakini bado walikuwa wanafanya dhambi.
Sawa. Okay.
Siku waliokaa kwenye Yesu akawapeleka kwenye ile kule juu gorofani, wakapokea ile nguvu ya Roho Mtakatifu, ndo waligeuzwa.
Mhm.
Manake kuna tofauti ya kuokoka na kutakaswa.
Mhm. Okay.
Kutakaswa maana unapewa nguvu ya kushinda dhambi.
Mhm.
Watu wengi wameokoka lakini hawajatakaswa.
Ndio. Okay.
Hilo ni somo refu sana na lenyewe.
Ni somo refu sana. Mimi nimesema nilimege hapa baba ili utusaidie.
Yes. Watu wengi wameokoka lakini hawajafanyaje? Hawajatakaswa.
Hajatakasa.
Unapokuwa umetakaswa, unapokea nguvu ya Roho Mtakatifu ya kukupa kushinda dhambi.
Amen. Amen.
Ndio maana unaona mitume walikuwa wameokoka lakini bado walikuwa wanamsaliti Yesu. Petro mara amekata mtu sikio, mara ana hasira, mara nini, mara nini.
Ndio.
Lakini tunamwona Petro baada ya kutakaswa
Mhm.
na wakapokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Tunamwona Petro, wakina Yakobo, wakina Yohana, wakina Filipo wakifanya kazi ya ajabu, hawaogopi tena.
Ndio. Amina.
Kwa watu wengi wameokoka, wako makanisani, ndio maana wanaitwa warokole, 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 lakini hawajatakaswa.
Ndio. Hawajatakaswa.
Yes.
Kwa hiyo maisha yanaendelea vile vile.
Na maisha yanaendelea vile vile. Yaani sema walichonacho ni hofu ya Mungu kidogo, na yenyewe sio hivyo, kwa sababu hawezi kushinda dhambi.
Okay.
Akibanwa tu kwenye kona, kama ni kuzini anazini. Na hii sio tu kwa washirika, hata kwa watumishi wa Mungu.
Okay.
Yes, kuna watumishi wa Mungu kabisa wanahubiri Injili, wanatoa na pepo, lakini hawajatakaswa. Kwani unataka kusemaje? Wengine hapa wanaweza kusema, oh, kwa sasa mtumishi wa Mungu anaweza. Mitume wakati wako na Yesu wakiwa wameokoka, Yesu aliwatuma kwenye vijiji wawili wawili na wakapaka watu mafuta.
Ndio.
Biblia inasema wakapaka watu wengi mafuta, wakatoa pepo wengi na wakaponya watu wengi.
Ndio.
Na walivyorudi wakamwambia Yesu, mapepo yanatutii, mapepo yanatoka, watu wamepona. Yesu akamwambia, msifurahie mapepo kuwatii, furahieni kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni.
Amen.
Lakini walikuwa hawajatakaswa.
Mhm.
Wametoka hapo wakagombana njiani. Lakini wametoa pepo, wameponya.
Ndio, ndio.
Umenielewa vizuri?
Nimekuelewa vizuri sana. Yeah, nimekuelewa vizuri sana.
Unanielewa vizuri? Lakini baada ya kupokea ile nguvu ya Roho Mtakatifu wakatakaswa. Hatuoni wanarudia yale madhaifu.
Mhm.
Kutakaswa maana yake ni nini? Kutakaswa maana yake ni kugeuzwa.
Okay.
Unageuzwa, unakuwa transformed.
Mhm.
Unatoka kwenye utu wako wa kimwili, unakuwa mtu wa kiroho.
Ndio. Amina.
Umeona?
Amina.
Unageuzwa ile asili yako.
Lakini ukiachana hilo basi nataka tuzungumzie kitu kingine ambacho baba kilitokea ambacho wewe pia binafsi ulikiona siku ya kwanza, wewe binafsi ulitazamaje? Najua kuna matukio kadhaa ambayo Mungu alitenda pale.
Yeah.
Kuna watu walikuja pale wakiwa wanahitaji mtoto, kuna dada ambaye ameteseka miaka miwili ya ndoa yake hajapata mtoto na ukatoa ile t-shirt ukampatia.
Yes.
Lakini kuna mtoto yule mdogo ambaye pia naye alikuja kudai t-shirt kwa ajili ya mama yake.
Ya mama yake.
Kwa baadhi ya matukio, lakini pia niliona watu kufunguliwa sana siku ya kwanza. Kwako wewe mwenyewe ulitazamaje siku ya kwanza?
Siku ya kwanza unajua ndio huwa ufunguzi.
Ndio.
Ilinipa picha ya kwamba semina itaendaje.
Sawa.
Kwa hiyo nikawa tayari nimeshagundua kwamba kuna mambo mengi yatatokea. Na ndio maana ukienda ukimaliza hiyo siku ya kwanza, ukiangalia siku yake ya pili, nilikuja nikaanza kuabudu katika roho.
Mhm. Ndio. Sawa.
Na unaona kilichokuja kutokea.
Kilichotokea ndio.
Kwa ile siku ya kwanza ilikuwa inafungua ni kama ufunguo wa siku ya pili. Ndio maana unaona siku ya pili ilikuwa yani vurugu nyingi.
Ndio.
Yes.
Okay, sawa. Tukirudi kwenye hiyo siku ya pili sasa ambayo tunaizungumzia, nataka hiyo point ulizungumzia katika kuabudu katika roho ni moja kati ya jambo ambalo nitamani nikuulize pia. Kwa sababu ya vile ambavyo umechungulia dayari yangu.
Kwa hiyo nimechungulia dayari yako.
Kwa vile ambavyo baba ulianza pale madhabahuni. Kwanza ulifika pale ile session ya kuabudu katika roho, mtu anajiuliza sasa baba anaimba katika lugha mpya. Hii lugha inakuwaje? Maswali yanakuwa mengi sana kwamba baba katunga hii nyimbo kwa roho au inakuwaje? Tulianzie hilo tukio.
Huwezi kutunga wimbo kwa roho, ila roho anaweza kukutungia wimbo kwa lugha yake.
Amina, amina.
Unajua wewe hapo Kiingereza of course, labda kinini, labda Kikuyu.
Ehe.
Huwezi kutunga wimbo kwa Kikuyu, ila Wakikuyu wanaweza kukutungia wimbo kwa lugha yao ya Kikuyu na ukasoma ukaimba.
Sawa. Kwa lugha yao. Okay. Sawa.
Kwa ile wimbo sio kwamba nilitunga, ila Roho Mtakatifu alinitungia wimbo ambao baadaye ukawa unaenda na mapigo yanayoendana na ya nani, na ya wimbo ule wimbo wa Roho Mtakatifu.
Okay.
Kwa hiyo baadaye waimbaji wakaja kuupata ule wimbo ni wimbo gani.
Mhm.
Lakini mwanzoni ilikuwa kama hata sielewi unaimba wimbo.
Unaimba kitu gani? Okay.
Lakini nilipokuwa nikiimba, nguvu ya Mungu kubwa ikawa inasikia inatoka na watu wengi wakawa wanapata kufunguliwa. Kwa lugha ya Roho Mtakatifu inakuja yeye kama apendavyo.
Amina. Mhm.
Anasema Roho umpa kila mmoja kama apendavyo.
Ndio.
Kuna wengine wamepewa karama ya kunena kwa lugha na wengine wamepewa kufasiri.
Mhm.
Lakini mimi wakati naimba, ndani yangu nilikuwa ninapata tafsiri ya yale maneno nayo yaimba.
Tafsiri ya kile. Okay. Okay.
Yes.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa naelewa maana yake. Ndio maana hata baadaye nikawaambia waimbaji waimbe nini, kwa sababu ile tafsiri ya ule wimbo baadaye nikaja kuimba.
Kwa hii part. Okay.
Umeona?
Sawa.
Yes. Kwa hiyo nilikuwa napata mimi message na tafsiri ya nyimbo zile.
Sawa. Ya nyimbo zile. Okay, sawa.
Yes.
Unaweza kujionea hapo kupitia Haleluya TV kile ambacho tunakizungumza hapa.
Naponena kwa lugha saa hii,
When I speak in tongues right now, there's someone being delivered.
kuna mtu unafunguliwa. I want to worship in the spirit.
Nataka nimwabudu Roho Mtakatifu.
I want to speak in tongue.
Nataka kuongea kwa lugha.
Any demonic power, it must bow down.
Kila roho ya ianguke chini.
Lipasata. Lipasata rabushat. Lipasata. Likalababushata. Antarababushata. Lizanoli masitiri. Jizeli sidi. Lizeli ribuzi. Likale city. Zele sori. Zele sori. Rile sori. Luzire sori. Rile sori. Ro rile sori. Shatalabo. Lile sori. Lo rile soli. Lile soli. Lo lile soli. Shitala. Lile sori. Lo lile soli.
Loli, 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 leda babasata. Loli, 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 Shitelela mausi. Lisano rama kalizataye. Hantelila zato mika. Mezikiri karam sataya. Handele kali bane sati kararabozi. Handere shata. Mezikili kaman hani. Shetela. Hani kalazepeli ha. Lezi kalalabosa. Alelele sise ama. Handa haisheti zatam Elia. Mdi zantamatingika. Suji rizetereri. Zoliziti. Shaneli. Shaneleleze. Setelema. Siliza. Lizo liseti. Alizete. Meleteke. Mesenteleme. Shenesere. Halezaneleke. Like seli. Olezeke. Mesi. Ale. Sete kemese nelezete pe kesete eriso re mesa re. Sike mali lisekele eleze oleze mareke le Yes, Lord. Yes, Jesus. Lift up your hand.
Bado hii hapa ni review maalum kabisa ambayo inatokana na semina ya Changu ni Changu ambayo imefanyika hapa Nairobi kwa muda wa siku tatu kuanzia tarehe 20 hadi tarehe 22 ya mwezi Mei, ikiwa tuko katika mwezi wa kutambulishwa, na kwa hakika tumeona Mungu akitutambulisha kwa namna na viwango vya juu sana sana sana. Tunaizungumzia siku ya pili ya semina hii ya Changu ni Changu ambayo ni Clinic of Healing hapa katika ardhi ya Kenya katika jiji la Nairobi. Baba, moja kati ya jambo ambalo nililiona na ambalo natamani pia tulizungumze kwa ukubwa kwa ajili ya kuinua imani za watu pia. Na naamini mimi binafsi itatokea vile ambavyo ulitabiri pale madhabahuni. Kulikuwa na huyu baba ambaye alikuwa na kesi.
Ilikuwa ni siku ya pili eh?
Ilikuwa ni siku ya pili. Huyu baba amekuja pale madhabahuni akiwa na kesi yake, lakini wewe ukuwa kwamba umemuita mbele. Yaani ghafla tu niliona unazungumza. Kuna mtu hapa ana kesi.
Na nikasema upande fulani.
Uko upande fulani.
Upande huu kuna mtu una kesi.
In this side, there's someone who has a case.
Na ulifanya mara ya kwanza ukashinda.
And you could for the first time.
Lakini naona una kesi.
I see there's a case.
Na hiyo kesi inaweza ikaharibu future yako.
And that case, it may destroy your future.
Kwa sababu sio kesi ya kweli, lakini wamekupa kesi.
Because it's not a true case.
Una kesi.
But they've given you a case.
Kuna kesi naiona High Court.
There's a case I see in the High Court.
High Court. Naona kesi High Court.
Niko na kesi.
Uko na kesi.
Yeah.
Sioni tu, naona High Court.
Yes. Yes.
Yes. Na judgment ya kwanza ilitokaga mwaka jana. Eh? Na
Mwaka jana juzi, mwaka
First judgment was
2020.
20, yes.
in 2020,
2020 Julai.
Yes.
in July.
Yes.
Yes?
Yes.
Yes. Lakini the next naona ni this year, the next two months, August, next 2 months,
August.
In 2
August.
after next 2 months is July, August.
That is maybe in August.
Yes.
Manake June and July, another month. Ndo naona maamuzi, judgment
That's when I see the judgment.
Yes.
on August. Na si kesi nzuri kama kesi inayoweza kukuondolea heshima yako,
Yeah.
It's a case that may remove your honor,
Sawa.
lakini ni kesi ya kutengenezwa.
but it's a case that is made up.
Kweli. Kweli.
Haki yako itarudi.
Your right to be returned.
Asante.
Sababu hiyo kesi peke yako huwezi.
You can't do it on your own.
Yes, umeshatumia na inakupotezea muda, imekushusha kiuchumi,
Lost your time and lost your
Kweli.
imekufilisi fedha,
economy. It
Kweli.
sababu ni mambo ya kama mambo ya agreement ya mikataba.
bankrupts you. And there were arguments.
Ilikuwa mali yangu nilikuwa napeleka Marekani, na dada mwenye ameniitia exhibition mwenyewe akachukua mzigo na ikaenda na
Yes. Ndio maana nimekuambia ni mambo ya makubaliano.
ikakosa visa ya kwenda huko.
Umeona? Ushindi wako utaingia.
Your victory will be returned.
In the mighty name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Say it is over.
Sema imekwisha.
Say it is over.
Sema imekwisha.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Tayari. Say the light end of God is power.
Mkono wa kuume wa Mungu ni nguvu.
Njoo nikupe haki yako. Don't afraid.
Yeah.
Everything is good.
Amen.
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 God bless you.
Asante.
Mungu akubariki.
The light end of what?
Mkono wa kuume wa Mungu.
The light end of God is what?
Mkono wa kuume wa Mungu.
The light end of God is what?
Kwa mtu ambaye anatutazama na haelewi kile ulichokuwa unakizungumza, natamani uzungumze naye pia umueleze ya kwa nini kwanza tunaanza pale kwenye kumlocate yule mtu, lakini na kile ambacho Roho wa Mungu anakwenda kukifanya.
Wakati unaweza ukaangalia nilikuwa karibu nafunga, nilikuwa tayari nimeambia watu wainue mikono ili nifanyeje tufunge.
Ndio.
Sasa wakati nafunga naanza maombi, Roho Mtakatifu akaniletea picha fulani. Unajua ni ngumu kukuelezea wewe kwa sababu sio professional yako.
Sawa.
Hata mtazamaji nitamchanganya, sio professional yake. Lakini nilipata kama nikaona picha ya mtu mmoja ambaye, na nikawa ndani yangu ninaomba, lakini vile vile macho yangu ya rohoni yanatafuta wapi ili tukio lipo.
Ndio. Sawa.
Kwa nikawa naona kama kuna mtu anagonga ile nyundo ya kama za mahakama, alafu mtu anainama hivi.
Ya mahakamani ile.
Alafu ghafla anataka kugonga ya tatu, maana yake hukumu, akaacha.
Okay.
Nikasema sasa Roho Mtakatifu nilivyotupa hivi macho nikaona ile upande ule, yani kama ushawahi kuona kama mtu anaenda alafu anaishiria kivuli. Kwa nikaona ile nani kama inaishiria upande ule, nikasema upande huu kuna mtu ana kesi.
Ndio, ndio.
Kwa ndio yule akatoka.
Ana kesi. Okay.
Na kuhusu kesi kumalizika, yani ile nilivyotamka ishamalizika.
Ndio imeisha. Okay.
Kwa sababu ndio maana unaona hadi namwambia kwamba mara ya mwisho ilikuwa lini na itafanyika lini nyingine.
Sawa.
Kwa hiyo tayari Mungu alishafanya. Yes, alishafanya kabisa.
Okay, sawa. Mtazamaji ambaye unatufuatilia kupitia Haleluya, kama unakumbuka familia ya Mr. and Mrs. Lugemalila kule Tanzania, hawa basi walikuwa na kesi, na kesi hii ilikuwa ngumu sana, kesi ya uhujumu uchumi, lakini baba alikutana na hawa watu wanafamilia hawa na kutamka tu neno kwamba imeisha hiyo, na kweli kilichotokea ndio hicho. Ile mama alipofika mahakamani hiyo kesi iliweza kufutwa. Kwa hiyo tunachoamini ya kwamba Mungu alikusudia kumaliza kesi ya huyu baba ambaye ni mwananchi wa Kenya, na ndicho ambacho kinakwenda kutokea, kwa sababu tuna uhakika, tuna 100% uhakika na Mungu wetu tunayemtumikia kupitia madhabahu takatifu ya Omega, Mungu anayemtumia baba yetu mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga.
Amen kabisa.
Wewe uko wapi? Una kesi gani ambayo wewe unahisi ni kubwa sana kwamba imekushinda? Basi leta madhabahuni pa Bwana, na Mungu anayemtumia baba yetu mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga basi ataweza kugusa hiyo kesi na maisha yako, na kila kitu kitaondoka hapo na kukubaki wewe kuwa mtu huru kabisa kabisa. Lakini baba, katika siku ya pili hii ukiwa unaendelea na of course ilikuwa ni mwanzoni, ghafla tunaona unamtangaza prophetess.
Kwa hiyo Deborah, from today you are a pastor. Kwa hiyo leo tunamweka wakfu Deborah kuwa pastor.
Today we're consecrating Deborah to be a pastor.
Hallelujah.
But it's not only a pastor, it's a prophetess.
Not only pastor, ni nabii mke.
Yes. Hallelujah. Hallelujah.
So this is, we get a first prophetess in Omega Ministries Church Formation.
Tumepata nabii mke wa kwanza katika kanisa la Omega.
So she's a prophetess Deborah.
Glory to God.
Ni nabii mke Deborah.
She's a prophetess Deborah.
Ni nabii mke Deborah.
And the whole prophetic gift I have,
Yes.
Huduma ya kinabii nilionayo nitampatia.
also I give her.
Hallelujah.
So, okay, give me an anointing oil. I anoint this prophetess Deborah.
Namtamkia kuwa nabii mke Deborah.
Receive a huge anointing.
Pokea upako mkubwa.
Mikono yako itaponya.
Your hands will heal.
Kinywa chako kitaharibu nguvu za giza.
Your mouth will destroy the powers of darkness.
Maneno yako yatakuwa ni sheria.
Your words will be the law.
Ukitamka mbingu zinatetemeka.
When you speak, the heavens shake.
Kuzimu misingi inavunjika.
Hell will be broken.
Mungu atakuwa akiheshimu kila neno utakalotamka kwenye kinywa chako.
God will honor the word that you declare from your mouth.
Kama ambavyo Mungu amekuwa akiheshimu maneno ya baba yako, Mungu ataheshimu maneno ya kinywa chako.
As God honors the words of your father, God will honor the words of your lips.
Mtu anaweza, ulipanga kutangaza Kenya? Ilikuwaje?
Ndio kama hayo matukio. Biblia inasema waongozwao na Roho ndio wana wa Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nilikuwa sikumbuki hata nilikuwa naongelea nini.
Ehe.
Lakini yani ilitokea kama ulivyoiona wewe. Yani kwa kifupi tu. Yani hiyo hata sielewi. Nilikuwa bado nilikuwa naona kabisa bado kuna umuhimu, japokuwa najua ni mwanzo, nilikuwa bado naona kwa sababu Mwinjilisti Deborah ni mtumishi ambaye ni kati ya wale watumishi nao wakuza na wengine na wengine, lakini nilikuwa ni mtu ambaye ananisaidia kazi nyingi, mikutano wapi na wengine.
Ndio. Sawa.
Mwinjilisti nilikuwa nao huku Kenya ni Mwinjilisti Deborah na Caleb.
Sawa.
Sasa nilikuwa hata sielewi, lakini ghafla Roho Mtakatifu akambadilishia jina tu kwamba this now is be a prophetess Deborah, maana yake nabii mke, ni junior Prophetess Deborah, kwamba atakuwa ni nabii mtoto, yani anayeanza kukua.
Sawa. Ndio.
Unaposema junior ni mtu anayekua sasa kwenye ile kalamu. Unajua kuna junior, kuna senior, kadiri hata vyeo kwenye hata kwenye serikali za dunia au jeshi unasema junior sijui secretary, sijui junior nani nani.
Sawa. Vinavyoendelea juu. Ndio. Sawa.
Kwa hiyo yeye nikasikia sauti inaniambia huyu inabidi uanze kumkuza. Kwa hiyo atakuwa ni junior prophet, prophetess.
Sawa. Okay.
Kwa hiyo ikatokea hivyo na sielewi kilichotokea.
Kilichotokea.
Kwa hiyo tuna kuona ni Roho Mtakatifu tutakapoanza kuona yale matunda ya lile jina alilopewa. Lakini sio tu kwamba amepewa kuwa, kama unakumbuka pale nilimtajia vitu kama vinne kwamba atakuwa ni junior prophet ambaye atakuwa prophetess, lakini ni evangelist bado.
Kama vinne. Sawa.
Kwa hiyo mtu asipate shida prophetess, bado evangelist ni jina lake, prophetess ni nafasi yake, mwalimu, lakini pia tulimpa kuwa pastor.
Sawa. Kuna mwalimu. Sawa.
Kwa hiyo hizi nafasi zote bado Mungu, sasa sielewi Roho anagawa apendavyo. Kwa hiyo kama nilivyoliona wewe na mimi ndivyo lilivyotokea.
Ndio. Lakini kwa muunganiko na huo huo baba, ni kama ulizungumza kitu kwa naweza kusema kwa anointment ile ambayo uliachilia juu ya Prophetess Deborah, kwa habari kama tutarajie huu ni mwanzo mpya wa familia ya Omega Kenya.
Yes.
Umekaaje?
Ya, sasa hivyo ulivyoona ndivyo ulivyokaa.
Kwa yule ambaye hakupata nafasi ya kuona.
Yako nani? Kwa hiyo ni kweli Roho Mtakatifu amekuwa akinisemesha, na of course wamekuwa wanakuja wa pastor Kenya, wa kutoka Kenya wanakuja Tanzania, waumini, lakini unaweza ukaona tumefanya seminar pale Nairobi Cinema, watu wengi wakafunguliwa wakaokoka watu wengi, tukawaacha tu.
Ndio. Nairobi Cinema. Sawa.
Na alafu tukafanya City Stadium mkutano tukawaacha tu.
City Stadium.
Sasa nikawa napata, lakini nikasema hapana, Kenya mimi sijajiandaa kwa ajili ya kuweka kanisa. Kwa hiyo watu wanasema baba, kanisa, kanisa, kanisa. Lakini mimi ni mtu ambaye nataka kusikia majira na nyakati za Mungu ni sahihi na ni wakati gani, na Roho Mtakatifu.
Ndio. Okay.
Napenda sana kumsikiliza Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hata temu hii ya tatu nilikuwa sijaja kupanga kuweka kanisa, hapana, au kuweka fellowship yoyote au kuacha mtu, hapana.
Okay. Ndio.
Lakini ilivyotokea Roho Mtakatifu aliniambia lazima uache fellowship, sio kanisa, ila ni kama kituo cha maombi.
Ndio. Okay.
Watu wao wanakusanyika hata mara mbili kwa wiki. Aidha ni Ijumaa na Jumamosi, kwa sababu Ijumaa watu wanakuwa wanatoka kanisa, lakini Jumamosi watu wengi wanapatikana.
Okay.
Kwa hiyo inaweza ikawa ni Ijumaa na Jumamosi wanakutanika mahali wanaomba. Maanake wale waliofunguliwa waendelee kufunguliwa.
Sawa.
Baadaye itaenda kuwa Jumapili jioni wanaomba, aidha Jumatano. Kwa hiyo tutaangalia kadri Roho Mtakatifu anavyotuongoza ndivyo itakavyokuwa.
Okay.
Na bado tunaendelea kutafuta sehemu ambayo itakuwa nzuri ya watu, hata kama itawekwa tent ya watu kwenda pale kama fellowship au kaukumbi kadogo kama fellowship.
Sawa. Okay. Sawa.
Kwa hiyo haijawa ni rasmi tayari, lakini itaanza kama fellowship.
Ndio. Okay.
Na huyo huyo ambaye tumempa pastor au prophetess au evangelist au mwalimu, ndio yeye atakuwa anakuja mara kwa mara kuweza kuwaimarisha hao watu.
Ndio.
Anakuja Dar es Salaam, anakuja Tanzania, anakuja Tanzania, anakuja Nairobi, Kenya, atakuwa anafanya shunting na wenzake.
Okay. Nairobi. Okay.
Lakini yeye ndo kama atakuwa anaweza kuwaongoza wengine.
Okay.
Lakini sio kwamba yeye ndo atakuwa anakuja tu peke yake, hapana.
Okay.
Atakuwa kuna mwingine anakuja mwinjilisti Karebu, mwingine Pastor Peter, mwingine yeye, mwingine mimi mwenyewe, kwa ili kuimarisha wale watu waimarike kiroho kwa ajili ya safari ya mbinguni.
Okay. Okay. Amina.
Yes.
Kwa wewe mkazi wa Nairobi, mimi nasema hii ni habari njema sana kwenye masikio yako ambayo leo umeweza kuisikia na umesikia ukiachana na madhabahuni pale katika semina, lakini leo baba ameitamka tena kwa namna nyingine kabisa kukuambia au kukupa uhakika ya kwamba kinakwenda kutokea nini katika ardhi hii ya Nairobi, katika jiji la Kenya. Kwa hiyo wewe mwanafamilia wa Omega ambaye ulikuwa ukitamani sana, kuna mtu baba nilikuwa naongea naye anasema yeye alikuwa anajipanga kuja Dar es Salaam, lakini anasema kila akijipanga wewe unatokea. Yaani kila akijipanga kuja Dar es Salaam anasema ndio una mara ya kwanza alijipanga ukaja Nairobi Cinema. Mara ya pili amejipanga ukaja City Stadium.
Nikaja nipanga, nimekuja kwenye ukumbi wa ule wa nani wa City.
Mara hii tena amejipanga umekuja wa City. Lakini pia Anasema sasa nimefurahi zaidi baba akasema kwamba kutakuwa na fellowship.
Yes.
Kwa hiyo mimi siji Tanzania tena.
Tanzania lazima watakuja kwa sababu hii ni fellowship.
Ndio.
Kwa hiyo kuna wakati nitakuwa nawaambia hiyo fellowship yote ije, kuna special labda service kwa mfano ambavyo tutaiongelea huko mbele kuhusiana na tarehe 1 mwezi wa 7.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo hizo special service lazima waje.
Watafika makao makuu.
Yes.
Okay, sawa.
Yeah.
Bado tuko hapa tunaendelea kufanya review kwa ajili ya kile ambacho Mungu ametenda katika semina maalum kabisa ya Changu ni Changu ambayo ni Clinic of Healing ya siku 3 ambayo ilifanyika tarehe 20 hadi tarehe 22 hapa Nairobi nchini Kenya. Niko na baba yangu mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga, mimi naitwa Lucas Masungwa. Basi tuko pamoja na wanafamilia wenzangu wote walioko nyuma ya kamera. Mungu awabariki sana. Na Mungu akubariki pia wewe ambaye unatufuatilia wakati huu kupitia Haleluya TV. Naona comment ni nyingi sana katika live chat yetu hapo, lakini kikubwa ni kwamba tunaendelea kumtukuza Mungu pamoja kwa yale ambayo Mungu amekuwa akifanya kwa kumtumia baba yetu mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga. Nataka tuende siku ya tatu baba, ambayo ilikuwa ndio siku ya mwisho.
Naam.
Tuliona vitu vingi sana, tuliona udhihirisho wa nguvu za Mungu kwa kiwango kikubwa sana. Kwanza ulipoingia tu na nimepata uthibitisho wa hiki.
Unataka kusemaje?
Nataka uthibitisho, najua umeshaniona rohoni.
Nishajua unataka kusema nini. Unataka kusemaje?
Mavazi.
Nilijua, yaani kuona unakoelekea, nilijua tu utasema hicho kitu.
Baba, mara nyingi wanasema ukiniona nimevaa nguo nyeupe, ujue shetani is in trouble. Na ndicho ambacho kilitokea. Hivi huu muunganiko ukoje?
Huu muunganiko, unajua kila mtumishi ana kodi zake za hata uvaaji katika tukio fulani.
Ndio. Sawa.
Ukifuatilia kwa mfano niseme nitafanya mfano ambao wa baba ambaye nilikuwa ni mentor wangu na bado ni mentor wangu, najua yuko mbele za haki, lakini katika roho yupo.
Sawa. Ndio. Sawa.
Ukiangalia baba TB Joshua wakati anaanza ministry alikuwa anavaa nini, anapita mpira, baadaye ikafika katikati akawa ananyuka suti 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 suti, baadaye mpaka anarudi karibu anarudi kwa baba mbinguni, akawa ni mtu wa mashati.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Mashati tu. Sawa.
Sasa akaacha suti, ni mara chache sana ukuta amevaa suti, lakini dakika za mwisho akawa ni mtu wa kukaa milimani amevaa kanzu tu na nini basi.
Akaacha kabisa. Sawa. Okay.
Kwa hiyo lakini sio akasema mbona umemaliza na wewe suti umekuja unakaribia kwenda, bado nipo. Mtazamaji sasa akaona mbona baba alianzaga ni suti, unaona mimi bado nachanganya.
Anaelekea huko.
Kwa hiyo sasa kuna wakati Roho Mtakatifu anakuambia vaa nguo hii, kiatu hiki hiki, labda anakuwa anakutaka kwenye hiyo kodi, kama ambavyo ufalme wa giza unafanya.
Sawa. Sawa. Sawa.
Ufalme wa giza wale waganga wachawi wanakuambia, wale wanapiga anapiga labda siku akipiga kitambaa chekundu sio anaita mapepo fulani, siku akipiga cheupe sio anaita mapepo fulani, siku akivaa sijui kitu gani cheusi.
Anapiga lamli. Ndio. Sawa. Sawa. Ndio.
Sasa hata Roho Mtakatifu ana kodi, kwa sababu Roho Mtakatifu ni nafsi iliyo hai, inaishi, inasikia, inaona, ila haina mwili, inatumia miili yetu.
Okay. Okay. Amen. Ndio. Sawa. Sawa. Okay.
Ndio maana Biblia inasema miili yetu ni hekalu la nani?
Sawa. Roho Mtakatifu.
La Roho Mtakatifu.
Sawa.
Kwa anaweza akakusemesha leo nataka uvae hivi, leo nataka uzungumze na mimi hivi, leo unapoenda kwenye maombi milimani nataka uvae kanzu ya aina fulani.
Ndio. Ndio.
Unapokuwa hivyo, kwa sababu ni mtu ana matakwa yake pia, ana hisia, ana matamanio.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye program ukiangalia nyingi za kliniki hizi za healing, huwa napenda kuvaa, unakuta mara nyingi navaa nguo nyeupe, aidha ni kanzu nyeupe, suti nyeupe, nini nyeupe na nini, au shati jeupe.
Nyeupe. Au shati jeupe. Sawa.
Mara nyingi Roho Mtakatifu is pure holy, ni mtakatifu sana.
Okay. Okay. Ndio.
Kwa hiyo unapovaa vazi nyeupe huwa nawakilisha uungu, utakatifu. Kwa hiyo una utakatifu au nuru. Ule utakatifu au ile nuru ikikutana na giza ndio unaona mapepo, nguvu za giza zinaondoka. Unaweza kaangalia ile Clinic of Healing
Sawa. Ya Tanzania.
ya Tanzania ya msimu wa Pasaka, ilikuwa hata siongei, nilikuwa mpaka viatu vyeupe na nini na hivyo.
Ni kuweka tu nani. Ndio.
Kwa hiyo pia ni kodi ambayo ya Roho Mtakatifu.
Sawa. Ni kodi tu ya Roho Mtakatifu.
Yes.
Sawa. Tukitoka hapo baba, nataka tuzungumzie neno ambalo ulikuwa umelitoa pale, lakini ulikuwa umejikita bado katika huo mstari ambao ulikuwa unausimamia kuhusiana na huyu mwanamke ambaye alikuwa akimsumbua sumbua yule kadhi, na ukazungumza kwa habari ya Msingi wa imani katika kung'ang'ania ili kuweza kupata kile ambacho unataka kupata kutoka kwa Mungu.
Ndio.
Na ukasema, ukaenda mbele zaidi ukazungumza kwamba watu wengi wameumizwa na watu wao wa karibu.
Yes.
Naamini hili ni tatizo kubwa sana ambalo mpaka umezungumza umeliona. Natamani pia uzungumze na huyu mtu ambaye pia anatufuatilia wakati huo kupitia Haleluya TV.
Amen. Ni kweli, na hata huyu anayenifuatilia anaweza kuwa shahidi, hata mimi mwenyewe ni shahidi. Hata mimi sio kwamba sijawahi umizwa, naumizwa na nitaendelea kuumizwa kwa sababu niko kwenye field ya kazi hii.
Ndio. Yeah. Sawa.
Lakini watu wengi wameumizwa na watu wao wa karibu. Ukimwangalia Daudi alikuwa mchunga kondoo.
Ndio.
Lakini unaona anapata nafasi ya kwenda kuwapelekea kaka zake chakula, alafu anakuta kuna mtu anatukana Mungu. Anamtukana Mungu, anatukana majeshi ya wana wa Israeli, anamtukana Mungu wao. Akakasirika kwa sababu ndani yake Daudi alikuwa anampenda Mungu.
Okay.
Sasa Mungu wetu anaweza kudhihakiwaje akatukanwa kiasi hiki? Kwa Daudi hakuweza kuvumilia.
Ndio.
Akasema mtu atakayemtenda, atakayempiga huyu atafanyiwa nini? Wakasema atapewa mke nini? Kwake Daudi mambo ya mke na nini ilikuwa sio issue.
Ilikuwa sio priority.
Yeye ilikuwa ni kwa sababu anamtukana Mungu.
Sawa.
Lakini unaangalia mtu wa kwanza kumpiga vita na kumtuka, yani na kumsema vibaya na kumvunja moyo alikuwa ni Eliabu ambaye ni kaka yake mkubwa.
Ambaye ni kaka yake. Sawa.
Akamwambia wewe nakujua ni mtu mwenye kiburi. Kondoo umemwachia nani? Umekuja hapa kutazama vita, una roho yako ni mbaya.
Sawa.
Kwa yeye kaka yake alikuwa anataka aendelee kumuona Daudi kwa sababu nyuma ya yule Goliath kulikuwa kuna muujiza wa promotion na kutambulika kama ilivyo mwezi wa 5.
Okay. Mwezi wa 5, sawa.
Kwa hiyo Eliabu inahisi alikuwa tayari ameshajua nyota ya Daudi na alikuwa ameshajua kwamba Daudi akapata hapa, Daudi sio wa kwetu tena,
Amesha vijana wa siku hizi wanasema ametoboa.
ameshatoboa. Yes. Kwa Eliabu akawa anajaribu kumwangusha, kumpiga Daudi ili akate tamaa, ili akasirike. Lakini unauona moyo wa Daudi wala hakukasirika, alimwambia tu, mbona kwa nini kuniambia maneno kama haya magumu? Umeona?
Ndio.
Basi alafu yeye akaachana na kaka yake akafocus kitu kilichomleta. Watu wengi wanavunjwa moyo na watu wa karibu. Wakati unataka kuinuka, unapandishwa cheo nini, wanaokuvunja moyo wengine wanaenda mpaka kwa waganga wa kienyeji, ndugu wa karibu. Kwa hiyo ndio maana baba yangu alikuwa anasema love everybody but trust nobody.
Okay.
Umeona? Huyu unaweza ukaona sio tu hiyo.
Sawa.
Kuna wengi kwenye Biblia, siwezi angalia Ibrahimu.
Ndio.
Wengi sana, angalia Yusufu. Wengi sana, angalia Yesu, wanafunzi wake ndio mmoja akamsaliti akamuuza kwa vipande vya shekeli za fedha. Wengi mno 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 inatokea, na hata kwenye familia, kwenye koo mbalimbali.
Sawa. Kwamba inatokea ni kitu ya.
Kwa hiyo iko wazi.
Okay. Ni kitu cha kawaida. Nataka hapo hapo baba tuunganishe. Sasa unapokutana na mazingira kama hayo ambayo Daudi amekutana nayo au mtu mwingine yote ambaye ameweza kukutana nayo, watu wengi wamekuwa wakikata tamaa hapo na kutokuendelea mbele. Sasa siri iliyoko au nini ambacho mtu anatakiwa kufanya ili kuendelea kushikilia ili akutane na muujiza wake, kama kutambulishwa kama Daudi ambavyo ilitokea, basi mtu aweze kukutana na muujiza wake.
Nadhani cha kufanya ni kama alichokifanya Daudi, na mimi ndo huwa nakifanya.
Sawa. Okay. Unang'ang'ania.
Yaani natakiwa mimi siangalii watu, siangalii mtu anayenivunja moyo, ninaangalia natakiwa kwenda wapi na nina maono gani.
Sawa. Sawa.
Yani you need to focus to your vision.
Okay.
Usishushwe na hao njiani wanaoleta karanga, leta mayai, leta nini. Wasikushushe kwenye safari yako. Unatakiwa uendelee. Kwa hiyo nitachoweza kusema ni formula aliyoitumia Daudi.
Amina.
Daudi alimwambia mwenzie, wewe mbona kunisema hivi? Lakini akaachana naye, akasonga mbele, akauliza wengine waliofuata.
Akaendelea mbele.
Akasema jamani, hivi wakamwambia ndio hivyo hivyo. Akasema basi nipelekeni. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, hao wakuseme vibaya, wakutukane, wakupige, wakuinukie, unatakiwa kusimama kwenye kile unachokiona mbele yako, ndio hicho unatakiwa kwenda nacho.
Amina. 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 Amina.
Siku ukishafanikiwa watakufata. Ndio unaona yule aliyekuwa pale anapiga kelele nataka kuona Bartimayo, anasema mwana wa Bartimayo, mwana wa Timayo. Wanafunzi walikuwa wanamkalisha tamaa, nyamaza, watapiga kelele. Lakini yeye aliendelea kupiga kelele.
Sawa.
Alivyopata upenyo akaitwa, unaona wakamrudia, wakaanza kumfanya kama wako upande wao.
Uponyaji. Sawa. Wakaanza
Ndivyo wanadamu walivyo, huwezi kuwageuza. That's a human being.
Sawa.
Basi.
Tuko bado katika review yetu ya semina ya Nairobi na tuko na baba yetu mtu wa Mungu Nabii ssrolinga. Naamini unajifunza mengi sana katika review hii ukiachana na yale ambayo baba alifundisha katika semina ile, na kama haujapata nafasi ya kuona, mimi nakushauri tu rudi kwenye Haleluya TV na uweze kuziangalia zile siku tatu zote ambazo mtu wa Mungu baba yetu Nabii ssrolinga alikuwepo hapa katika ardhi ya Kenya katika jiji la Nairobi. Watu walikuwa ni wengi sana ambao walijitokeza hapa kwa ajili ya kuweza kupokea kutoka kwa Mungu kile ambacho Mungu Alikuwa amewakusudia. Baba, kwenye session ya mass prayer siku ya tatu ilikuwa ni siku ambayo mimi naweza kusema vita ilikuwa ni vita. Ilikuwa ni vita ya kutosha kweli kweli, kwa sababu ya kile ambacho kilitokea.
Yes.
Watu walilipuka sana, tuliona namna ambavyo watu wakifunguliwa vya kutosha. Lakini nakumbuka kwa habari ya huyu dada ambaye pia utakuwa unamuona hapo kupitia Haleluya TV, namna ambavyo wakati umeanzisha mass prayer jinsi alivyokuwa analipuka, na baadaye katika kuendelea kumwombea na alifika mpaka madhabahuni pale. Kitu kimoja ambacho mapepo yalikuwa yanazungumza na baadaye wewe ulipoongea naye kumuuliza, ni kama alikuwa na roho ya uchungu. Na alizungumza sema, ndugu zangu niliishi, ulimwambia kwamba unaonekana uliishi na ndugu na shangazi.
Uliishi na shangazi.
Yes.
Akasema mama yake alimpelekaga kule nani.
Yes. Nimeona kama ni kitu ambacho kwenye mahubiri yale watu wengi, kuna mama mmoja ambaye alitoa ushuhuda pia mwanzoni mwa semina ilipokuwa ameanza, akasema aliteswa sana na roho ya uchungu, kwamba anaweza kuwashikilia watu wengi na vitu vyake vinakuwa viendi na vitu kama hivyo. Baba, hii roho ya uchungu hii naweza sijui tusemeje kwamba mtu anaweza kupona vipi na hii roho ya uchungu?
Unajua roho ya uchungu ni wewe unaweza ukaiamua, ni maamuzi. Unajua watu wengi tuna vitu. Kwa mfano, mimi nakumbuka nimepita kwenye mikono ya watu wengi sana. Kwa hiyo nilikuwaga na, yani ilikuwa imefikia hatua naona watu kama wanyama.
Okay.
Sababu siwaamini, yani naona kama kila mtu anaweza kuniumiza. Na nilikuwa nikiumia nachukua muda mrefu kurecover.
Kurecover. Okay.
Kwa sababu nategemea huyu mtu anisaidie, na nilikuwa natamani upendo kutokana na background. Kwa hiyo nilikuwa natamani nipate mtu anipende.
Okay.
Lakini watu kila nikimpata ananionyesha upendo, kumbe ananionyesha upendo kwa sababu zake. Baadaye ananisaliti. Kwa hiyo nikawa napata uchungu. Siku moja nikawa naomba, nikashangaa, napiga miayo, basi baadaye nikaanza kuwa mimi mwenyewe najipa. Biblia inasema furaha ya Bwana ni nguvu zako.
Ndio.
Nikawa naona tu kabisa dunia hii kutafuta furaha kwa watu ni ngumu. Kwa hiyo roho ya uchungu ni roho inatesa wamama wengi hasa waliochelewa kuzaa, walioteswa kwenye ndoa, maisha ya utotoni, elimu inawatesa sana.
Okay.
Lakini hiyo ni roho, ni pepo kama pepo lingine, linatoka kwa maombi.
Amina.
Na unaona watu walitapika baada ya kuwa tunawatapisha sijui nini, aliomeza nini.
Sana.
Kwa hiyo hii mass prayer ilikuwa ni hali ya hatari sana.
Amina. Amina.
Kwa hiyo tu ni vyema mtu akafuatilia hicho kitu ili kuna nini.
Ili uweze kuona kile ambacho tunazungumza.
Lakini kwenye hiyo hiyo siku ya tatu nikamwambia Kenya, ninaona kama Mungu alinionyesha
Yes. Unabii kwa habari ya kinachokwenda kufanyika kwenye uchaguzi.
kinachoenda kufanyika katika kipindi hiki cha uchaguzi, na ndio kitu ambacho nataka kukigusia pia.
Sawa. Sawa, sawa.
Niliona yale maono kama mnara, picha moja sikuitaja, nitumia hekima. Nikasema kuna huyu mtu, lakini Mungu akaniambia, Mungu anataka, anasema I return my glory in this country.
Okay.
Ndio, yani kama lugha ya Kiingereza kwamba Mungu anataka kurudisha utukufu wake kwenye nchi.
Utukufu wake. Okay.
Umeona?
Sawa.
Tunajua uchaguzi wa 2017 watu walimwaga damu nini, mambo mengi.
Ndio. Ndio.
Lakini ninajua Roho Mtakatifu yupi ambaye atamchagua kuweka. Na nikasema je, hii picha nayoiona, maana ilikuwa inabadilika badilika.
Ndio.
Huyu huyu. Sasa je, akikaa mtu ambaye hamwamini Mungu itakuwaje? Roho Mtakatifu aliniambia kwamba kile kiti atakigeuza, maana yeye ndo anageuza watu.
Okay.
Kwamba yeye hata atakayekaa
Hata kama alikuwa sio
lazima Mungu ashughulike naye. Aliweza kushughulika na Sauli, atashindwa huyo.
Okay.
Kwa hiyo ninajua kabisa mwezi kabla ya uchaguzi kuna kitu Mungu atakifanya.
Ndio. Okay.
Ya, kabla ya uchaguzi nadhani mwezi wa 7. Ndio maana hiyo tarehe 1 mwezi wa 7 nina jambo ambalo Mungu anajua atanielekeza kuombea taifa la Kenya.
Ndio.
Kwa sababu katika East Africa ndo taifa pekee tunatakiwa kuliombea sana, kwa sababu ndo liko kwenye uchaguzi.
Sawa. Kwenye uchaguzi.
Naamini na wao walituombea kwenye uchaguzi wetu.
Sawa. Sawa, sawa.
Sawa. Kwa hiyo kama familia unaona kuna ile East Africa Community kama watu wana Afrika Mashariki.
Ndio, ndio. Afrika Mashariki, sawa.
Sio tu sisi wa Tanzania, lakini na watumishi wengine Burundi, Rwanda, Kongo, Uganda, wote waweze kuliombea taifa, kwa sababu wanapoharibikiwa Mkenya, ameharibikiwa Mtanzania, majirani zetu, lakini pia kuna mwingiliano wa kibiashara.
Kongo huko. Sawa. Majirani zake wote. Sawa.
Kwa hiyo mwezi wa 7 tarehe 1 ninaamini Roho Mtakatifu ataniongoza namna ya kuombea taifa hili.
Okay.
Kwa hiyo kabla ya uchaguzi naamini kuna message hawa viongozi hawa, maana sio tu kuna viongozi hawa wanaogombea na huyu aliopo, lakini wale ambao ni wana nguvu.
Ndio.
Na unajua kuna wanasiasa wengi wanagombea nafasi ya urais, lakini kuna hili grupu la hao wawili ambao kama
Ndio. Ambao ndio wanakinzana hawa.
wanakinzana hao.
Sawa.
Kwa hiyo Mungu naamini atafanya kitu, na Wakenya ni waombe waendelee kuomba, na ninawapa neema na mwaliko maalum wa Roho Mtakatifu Kuja kwa ajili ya kuombea taifa lao.
Amen. Ulizungumza kitu kimoja kwamba inawezekana kukawa na mabadiliko kwa maana ya tarehe. Hili limekaaje baba?
Nimekuwa napata hiyo message kwamba inawezekana kabla ya uchaguzi kukatokea kitu fulani. Aidha wanaita sijui hawa nani ya uchaguzi, tume ya uchaguzi.
Tume. Ndio.
Inawezekana kukatokea kitu. Roho Mtakatifu aliniambia kuna kitu kinaweza kikatokea. Japokuwa bado Roho Mtakatifu hajanipa clear what is it.
Okay.
Lakini nimekuwa nikipata zile message na mimi najua kwamba kuna message nikizipata huwa najua kuna kitu ishara yake, kuna kitu fulani kinaweza kutokea.
Sawa. Okay. Unajua ishara yake ni
Kwa hiyo akaniambia inawezekana zile tarehe za uchaguzi huo mwezi wa 8 zikabadilika, aidha zikasogezwa siku kadhaa au hasa ni kusogezwa hata siku kadhaa au wiki kadhaa au mwezi kadhaa.
Okay. Sawa. Ikarudishwa nyuma. Okay. Sawa. Okay.
Kwa hiyo kabla ya uchaguzi ni vyema kuombea.
Amina.
Kwa hiyo hii iwe tu kwa ajili ya watu wa Kenya, wasiseme tu Rolinga labda mabaya. Pia inaweza ikasogezwa kwa mema.
Amina.
Wasione tu kwamba ni mabaya. Tume hii inaweza ikasema kwa sababu ya hiki na hiki, ikasogeza sio kwa ubaya, pia kwa mema.
Ndio. Kwa mema.
Au kwa namna fulani. Tume unajua inachunguza vitu vingi, lakini hizi tarehe zinaweza zikabadilika au zikabaki pale pale.
Sawa. Amina.
Kwa hiyo kabla ya uchaguzi kuna kitu kinaweza kutokea.
Amina.
Yes.
Na yote yanatendeka kwa wema. Na wewe Mkenya, nakwambia hiki anachozungumza baba ni kama wake up call kwako wewe ambaye unatutazama, ya kwamba uombe.
Yes. Yeah. That's you are. Yeah.
Baba, Roho Mungu alizungumza kupitia baba yetu kule Tanzania. Tunafahamu kilichotokea kwa muhimili wa serikali.
Yeah. Kabisa.
Kwa hivyo tuliposikia ile message hatukufanya kwa nafasi yetu. Matokeo yake ndio tukaona kile ambacho wote Afrika Mashariki mmekuwa mkikizungumzia, na wengi wetu tumemfahamu baba na kusema ndio yule aliyefanya hiki, ndio yule aliyefanya hiki, kwa sababu ya hayo.
Kilitokea. Mkikizungumza. Ndio ile alifanya hiki.
Kwa hiyo tunatamani isitokee hivyo kwa ndugu zetu wa Kenya, kwa sababu tayari Mungu ameshatoa alert kupitia mtumishi wake.
Amen. Kabisa, kabisa, kabisa. Yeah. Aishatoa aram.
Yes.
Na unakumbuka hata mwanzoni mwa mwaka mkesha nikasema jamani kuna mpasuko Tanzania, bunge na serikali.
Ndio. Ndio. Muhimili wa serikali, yes.
Yes. Na ikatokea nikamwambia naona kama kuna msuguano hivi kati ya hizi mimili miwili, na ikatokea na nikawa naona kama nilikuwa naongea kama harat.
Ikatokea vivyo hivyo. Kuna msuguano hivi, yeah. Miwili, sawa. Ndio, ndio.
Kwa hiyo na hawa kuna vitu vina bring bring ambavyo ni vyema kuomba ili tuvuke vizuri.
Ni sawa. Kufanyia kazi. Sawa.
Yeah.
Sawa. Basi mtazamaji wa Haleluya TV, hii hapa ni special review tunafanya kwa ajili ya semina ya Changu ni Changu iliyofanyika hapa Nairobi kuanzia tarehe 20 hadi tarehe 22. Tunaelekea kabisa ukingoni mwa mazungumzo yetu na baba, kwa sababu najua ana ratiba ndefu sana ya kuendelea nayo, lakini kwa yote katika yote basi nimekupa nafasi hii uweze kusikia machache ambayo baba Mungu ameweza kuweka ndani yake kuyazungumza, kuzungumza na wewe mwanafamilia wa Haleluya TV, mwanafamilia wa Omega ambaye unatufuatilia popote pale ulimwenguni.
Amen. Hakika.
Nataka tuzungumzie baba tarehe 1.
Naam.
Ya tarehe 1. Najua kuna mengi yanakwenda kutokea Tanzania.
Yeah.
Tanzania kumekuwa kumetokea mambo mengi sana makao makuu.
Ni kabisa.
Hivi karibuni naamini umeshuhudia yule binti ambaye alikuwa akikataa usichana, na nini kimetokea, nini kinaendelea kwake?
Yes. Kwanza ukinikweli Mungu anavyofanya kazi yake ni namna ya ajabu sana.
Ndio.
Unakumbuka alikuwahi kutokea binti yule alitoka Mwanza na alikuwa anasoma Uganda.
Ndio, ndio.
Ile na hii ni zaidi.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo kwa sababu wewe mimi nina taarifa ambazo wewe huna.
Kwa nini umesema ni zaidi? Kuna matukio mengi sana ya kutosha ambayo naamini ya kwamba tarehe 1.
Yes. Yeah.
Sasa tunapozungumzia tarehe 1 baba, tunajiandaa, tuko tayari, tunataka kusikia nini kinakwenda kutokea tarehe 1.
Tarehe 1 umesikia nilivyokuwa nasema changu ni changu, kwamba watu wengi wamechukuliwa vitu vyao, wamenini.
Ndio.
Sasa tumesema mwaka huu lazima ifanyeje?
Virudisho, sawa.
Virudishwe. Tarehe 1 kwanza tunaingia kota ya 3. Mwaka unaisha, umefanya nini?
Ya mwaka.
Umekuja tu Kenya na kuingia bungeni au?
Naona baba anipa deni.
Mungu ajibuye kwa moto, umefanya nini? Oh, upako wa Karmeli. Haya lipi? Kwa hiyo kwanza tarehe 1 tunaingia kota ya 3 ikiwa imebaki kota moja mwaka kuisha.
Ya tatu. Mwaka unamalizika.
Lakini pia tarehe 1 tunakuwa tumemaliza miezi 6 ya mwanzo wa mwaka.
Sawa. Ya kwanza.
Kwa tunaingia miezi 6 mipya ya kumaliza mwaka.
Mimi pia sawa. Sawa. Baba ameuliza swali gumu sana leo. Na mimi na wewe unajua sasa.
Acha kumuonea mtazamaji wangu, nimekuuliza wewe.
Tuendelee.
Kwa hiyo tarehe 1 tunaingia msimu wa pili wa mwaka 2022 kumalizia.
Sawa. Na 22. Sawa.
Na tarehe 1 hii ni kota ya tatu.
Sawa.
Na kama unavyojua kila kota nimeanzisha mfumo kwamba tunawasha nuru, mshumaa.
Nuru, sawa. Sawa.
Kwa pia hii tarehe 1 tutakuwa tunawasha mishumaa.
Okay.
Tunawasha mishumaa kwa maana ya kuingia kota ya tatu, lakini tunawasha mishumaa kwa maana ya kuingia nani ya pili, miezi nusu mwaka.
Nusu ya pili ya mwaka. Sawa.
Tunaanza miezi 6 mipya.
Sawa.
Lakini hii tarehe 1 itakuwa imeambatana na kufunguliwa sana, hasa kuombewa nguvu ya kumaliza mwaka.
Amen. Okay.
Unajua kuanza sio shida, issue ni kumaliza.
Ndio. Ndio.
Kwa nitakuwa nafundisha somo linaloitwa nguvu ya kumaliza.
Okay. Sawa, sawa.
Umeona? Nguvu ya kumaliza.
Ya kumaliza.
Kwa hiyo ndio maana unaitwa a night of Omega.
Omega, okay.
Maana yake nguvu ya mwisho ni Yesu Kristo.
Kristo.
Kwa lugha nyingine unaweza ukaita a night of Jesus Christ.
Christ, okay.
Kwa Jesus Christ mwenyewe that night is operating himself with the Holy Spirit, na mimi mtumishi wako kama chombo.
Okay. Amina. Amina.
Kwa hiyo utakuwa ni usiku wa ajabu sana duniani kote na katika ulimwengu mzima.
Wote. Amina.
Hii miezi 6 ya mwisho naamini Mungu atanipa inamalizikaje.
Amina.
Watu wengi mwisho wa mwaka ndo wanakufa, ajali, kufilisika, wengi hawamalizi mwaka, magonjwa na kadhalika. Kwa hiyo ninataka kuwaombea nguvu ya kumaliza mwaka kwa nguvu ile ile uliyoanza nayo ya maombi ya siku 21, ndo umalize nayo kwa nguvu hiyo hiyo.
Ya mwaka. Sawa. Amina.
Kwa hiyo tarehe 1 nimeona hapa viongozi wengi wa Kenya, mpaka wengine wananiambia baba tunachukua basi. Lakini sio tu Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Kongo, Marekani, Uingereza, nchi zote, Canada, Ujerumani, Australia, nchi zote ambaye mtu anaweza kuattend hii tarehe 1.
Ndio. Ndio. Ndio.
Itakuwa ni Ijumaa tarehe 1 mwezi wa 7.
Sawa. Mwezi wa 7.
Utafanyika huo mkesha, na utakuwa ni mkesha mkubwa sana, zaidi ya mkesha wa kuingia mwaka.
Amina. Amina.
Kwa hiyo na Mungu atainua, ataleta waimbaji, tutakuwa na vitu mbalimbali.
Amina.
Lakini pia mtu abebe mshumaa kuiwasha nuru miezi yake 6 iliyobakia.
Amina. Iliyobakia hiyo.
Lakini itakuwa imeambatana na uponyaji wa changu ni changu.
Sawa. Amina. Amina. Bado tunaendelea kudai kila kilicho chetu.
Tunaendelea kudai.
Sawa.
Kwa hiyo tunadai miezi 6, kama tumekataliwa tunakata rufaa miezi 6 hii ya kumaliza mwaka, lazima shetani aachie vitu vyetu.
Amen.
Kwa hiyo lazima tumalize kazi na lazima tudai cha kwetu.
Amina.
Kwa hiyo watu waje na maombi yao, waandike maombi 6.
Na maombi yao, sawa. Sawa.
Kwamba kila mwezi Mungu afanye jambo moja, lakini aandike moja kubwa.
Jambo moja, okay.
Lakini kingine tunakumbuka mwanzo wa mwaka tulitoa dhabihu.
Ndio.
Utakuwa ni mkesha wa dhabihu.
Okay.
Biblia inasema Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli waende jangwani wanitolee dhabihu. Umeona?
Sawa.
Kwa hiyo itakuwa ni dhabihu. Unajua unaweza ukapewa milioni ukasema ni nyingi, lakini huwezi kuijengea nyumba.
Ni nyingi, Sawa.
Kwa hiyo lazima tujidhabihu miili yetu na mali zetu.
Na mali zetu, sawa.
Kwa hiyo itakuwa ni usiku wa dhabihu.
Amina.
Tunataka tumtolee Mungu dhabihu.
Amina.
Amen.
Amina.
Kwa hiyo na bahati nzuri hiyo tarehe 1 nitakuwa nimetoka Lagos nadhani kwa ajili ya kumaliza mwaka mmoja wa baba na birthday yake.
Okay. Sawa. Sawa.
Nitakuwa nimemaliza semina ya Dodoma makao makuu.
Ya Dodoma. Sawa. Sawa.
Kwa hiyo tarehe 1 ni fire.
Itakuwa imesheheni vya kutosha.
Kwa hiyo nitakuwa nimejichimbia sana kwa maombi, nitakuwa nimerudi na neema iliyoko pale kwenye ile ardhi. Tunajua kabisa ardhi ile imebarikiwa ya pale ambapo Mungu ametupa neema hiyo pale Synagogue Church. Kwa hiyo kuna mambo makubwa, lakini pia inaweza ikawepo surprise ya New Water of Life.
Amina. Amina. Wow.
Inaweza ikawepo surprise ya New Water of Life ikazinduliwa usiku huo.
Inawezekana ikawepo. Kwa hiyo endelea tu, endelea kujiconnect.
Umeona, ndio maana tumesema Jesus Christ himself.
Sawa. Sawa, atakuwepo hapo.
Yes, yeah. Kwa hiyo tarehe 1 wagonjwa mahospitalini pale Dar es Salaam, mikoani, pale Dodoma, Arusha, Kilimanjaro, Morogoro, Mwanza, kanda ya ziwa yote, kanda ya kaskazini, kusini, kila mahali.
Sawa. Ndio.
Kwa hiyo tunaamini kuna mambo makubwa yatafanyika.
Amina.
Yes.
Baba, nikupe nafasi sasa wakati tunahitimisha kuweza kuwakaribisha rasmi wanao wote ulimwenguni kwa ajili ya tarehe 1.
Yeah. Amen. Amen. Mimi tu kabla sijakaribisha, kwanza mtu aje aanze kuandaa dhabihu yake, kuiombea dhabihu yake na familia yake, kwa maana ya sadaka.
Ndio. Sawa. Ndio. Sawa.
Kununua bahasha kwa wale walioko Dar es Salaam, tutaziandaa hizo bahasha za dhabihu, tutazigawa. Kwa wale walioko nje ya nchi na mikoani, nunua bahasha yako, tafuta sadaka yako ya dhabihu ya miezi 6, anza kuiatamia, andika maombi yako, weka mle na ombi lako moja kubwa miezi 6.
Sawa.
Lakini Beba vitu vyako kwa maana ya vyeti vya shule kama una kazi au umekaa kwenye nafasi hiyo kwa muda mrefu, weka vyeti, chukua vyeti vya shule, vyeti vya kadi za benki kuziombea, nguo za wagonjwa ambao wameshindwa kufika, lakini pia ardhi, sehemu ambayo haikui haiendelei, au umejenga tu hapajajengwa vizuri, umeishia njiani kwenye lenta na kadhalika.
Sawa. Sawa. Ndio.
Na wale viongozi wanaogombea kwa maana ya nchi ya Kenya, beba picha za wagombea wako, kama wewe ndo mgombea njoo mwenyewe, au picha za kiongozi wako.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo itakuwa yani ni tunasema mseto.
Okay, sawa.
Yes, mjumuiko wa vitu vingi.
Mjumuiko wa vitu vya kutosha.
Kwa hiyo tuombe kabisa, kila mmoja fungua moyo wako, amini ile nguvu ya Mungu ambayo imekuwa ikitenda kazi katika madhabahu ya Omega itawatendea kazi na wengine.
Sawa.
Kwa kila taifa na kila mkoa ujitahidi sana kubebana na watu wao.
Amina.
Usije peke yako, beba na wenzako.
Amina. Beba na wengine, sawa.
Tarehe 1 mwezi wa 7.
Sawa. Okay.
Moja kwa maana ni Mungu Baba.
Amina.
Namba 1 inawakilisha Mungu Jehova Elohim, maana yake Mungu muumbaji au Mungu Baba.
Amina. Amina. Okay.
7 maana yake ukamilifu.
Amina. Amina.
Amen.
Amina.
Ndio maana nimesema nguvu ya kukamilisha au nguvu ya kumaliza.
Nguvu ya kukamilisha. Okay. Sawa.
Amen.
Amina.
Kwa hiyo ni siku ambayo ni maalum, na baada ya tarehe 1, tarehe 2 itakuwa Jumamosi, watu ndio watakuwa wamemaliza mkesha, watapumzika. Kwa wale wageni kutoka nje ya nchi watapata nafasi ya kuweza kufanyiwa tour pale mjini wakishapumzika na kujiandaa, wale kufundishwa masomo ya imani kwa ajili ya kesho yake kuombewa.
Sawa. Siku ya Jumapili.
Tarehe 3 itakuwa ni big service Thanksgiving kwa ajili
Okay. Yeah. Ya kumshukuru Mungu kwa yale ambayo.
ya tarehe 1.
Okay.
Yes.
Sawa.
Kwa hiyo mambo makubwa sasa tarehe 3 yatatokea, na tarehe 4 kuwaona wote visitors, kwa maana ya local visitors wa mikoani na national visitors, na nitawaombea na itakuwa ni ibada maalum sasa tarehe 4, kwa maana mtu wa 4 Jumatatu mtu wa 4.
International. Okay, sawa. Jumatatu.
Kwa hiyo ni full package hiyo. Kuomba neema ya mtu kuenda kuhudumiwa na mtu wa ngapi?
Sawa.
Mtu wa 4.
Mtu wa nne.
Wakati umetupa kwenye tanuru la moto, atokee mtu wa 4 akusaidie, akuvushe na akupeleke kwenye ndoto yako.
Mtu wa nne atokea.
Kwa hiyo tarehe 4 mwezi wa 7 itakuwa ni kumkamilisha mtu wa 4, kukusaidia kukutoa kwenye nafasi ambayo ulikuwa unaangamia, halafu kukupa nguvu mpya ya kwenda kutawala na kumiliki.
Amina.
Kwa hiyo tarehe 4 itakuwa ni kuombea nguvu ya mtu wa 4 na kugawiwa matunda.
Amina. Wakaribisha wanao sasa.
Basi niwakaribishe Baba katika jina la Yesu, nawakaribisha wote watoto katika mataifa yote. Kama ambavyo unaona nimefanyia kipindi hapa, bendera za nchi mbalimbali, mataifa mbalimbali, umeona wakati tunaingia. Kwa hiyo umeona bendera za mataifa mbalimbali. Huu ni uwakilishi kwamba mataifa yote tukutane Omega tarehe 1 mwezi wa 7.
Amina.
Kwa hiyo niwakaribishe wote, na namba za kuomba kukaribishwa, tumia ile ile namba inayoishia 33 kwa maana ya kujumlisha 255 719 38 30 33.
Amina. Sawa. Sawa.
Kwa hiyo piga hiyo namba, tuma message kwa WhatsApp, alafu utapatiwa maelekezo.
Maelekezo.
Lakini na 071 na 0764 kwa local namba hiyo hiyo kwa kupiga 71 89 49.
Sawa.
Na zile namba zote za kuhusu wale wageni zitapigwa, zitapokelewa, watakubukia kulingana na level yako.
Sawa. Okay.
Kuna hostel zinazolingana kila mtu na kipato chako.
Na kipato chako. Okay.
Wale ambao hawana kipato unaweza ukafikia kwa ndugu, lakini wale ambao unaweza kulipia, kuna hostel aina tofauti tofauti.
Sawa.
Hata kama anakuja rais, tuna hostel ya rais, hata na mabodyguard wake.
Tuna mahali ambapo anaweza akakaa. Tuna presidential suite.
Tuna presidential suites.
Yes.
Kwa hiyo tumeweza kujiandaa kwa ajili ya tukio hilo. Kwa hiyo hata kama ni rais, viongozi wakubwa wa kiserikali nchi mbalimbali, tuna mapokezi mpaka watapita VIP.
Amina.
Kwa hiyo tuna mapokezi mazuri kwa ajili ya viongozi wakubwa, tunaheshimu mamlaka iliyopo.
Amina.
Na wale wengine ambao hawana pa kufikia, tunaweza kuwaambia kwamba mfikie tu kanisani hiyo Ijumaa, laleni hapo, ukiamka unatafuta sehemu hapo, unajilaza madhabahuni, unaendelea kula upako, unaomba, unasubiri ibada ya Jumapili, basi utarudi nchini kwako.
Unajilaza madhabahuni pale, unaomba tu. Amina.
Kwa hiyo tutakuwa na matenti pale kanisani ambao watu wanaweza kupumzika, kulala kabla ya ibada.
Amina.
Na baada na wakati wa ibada zitapangwa viti, zile tenti zitatumika kwa ajili ya ibada. Kwa hiyo watu wote ulimwenguni, kama ulikuwa hujajipanga, leo hii ni tarehe leo ni tuko kwenye tarehe 20, bado mwezi wa 5, yes.
Amina. Bado tuko kwenye mwezi wa 5. Yeah. Kwa tuna kama mwezi mmoja na nusu.
Tarehe 20 karibu mwezi mzima na nusu, yes.
Yeah. Sawa. Okay.
Kwa hiyo huu mwezi mzima jipange kabisa ili uweze kujiandaa vizuri.
Amina. Baba, mimi nikushukuru sana.
Amen.
Asante sana kwa muda wako. Najua una majukumu mengi bado.
Amen. Hakika.
Bado tuko katika ardhi ya Kenya na watu wengi wanatamani kukuona na una mikutano mingi.
Amen.
Basi kwa leo umetupa nafasi hii kuweza kuzungumza na mwanafamilia wa Haleluya TV, mwanao ulimwenguni kote.
Amen. Amen. Amen.
Basi tunakushukuru sana kwa ajili ya nafasi hiyo.
Amen.
Acha mimi nipokee upako wa mkono kwa niaba yako.
Asante sana. Tarehe 1 unionyeshe umefanya nini miezi 6. Acha niombe.
Amina.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Thank you Father, in the name of Jesus. Ninaombea neema ya Kristo juu ya watazamaji hao. In the mighty name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Baba, naomba kila anayetazama kipindi hiki akapate baraka, akafunguliwe, akawe huru. Mungu ukampe nguvu ya kutoka kwenye hapo alipokaa na kukandamizwa, atoke aje apokee uponyaji wake. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Be healed. Be delivered. Receive breakthrough. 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 Yes, I pronounce freedom, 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 freedom. In the name of Jesus Christ. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen. Sisi hatuna la ziada.
Thank you. Tunakukaribisha sana pale kwenye hiyo tarehe 1 inaitwa July 1st.
Yes. Amina. The Night of Omega.
The Night of Omega.
Sawa, tukutane hapo siku hiyo, lakini nataka nikwambie tu kwamba hakikisha umesubscribe YouTube channel yetu ya Haleluya TV na kubonyeza alama ya kengele hapo ili uweze kupata notification. Unakuwa wa kwanza. Imagine kuwa wa kwanza. Kwa hiyo naamini ni heshima kubwa sana. Lakini pia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, tunatumia Haleluya TV pamoja na Prophet Rolinga. Basi huko like, comment and share content zetu, na Mungu wa mbinguni atakubariki sana kwa kufanya hivyo. Jina langu naitwa Lucas Masungwa, nilikuwa na baba yetu mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga, lakini pia nyuma ya kamera wanafamilia wote wa Haleluya TV wako nyuma ya kamera. Basi kwa pamoja na timu nzima ambayo imeweza kufani Prophetess yuko nyuma ya kamera pia leo, unaweza ukashangaa, lakini mwinjilisti Caleb pia yuko nyuma ya kamera pamoja na wengine wengi sana.
Ya wainjilisti na prophetess.
Mungu wa mbinguni akubariki. Endelea kutazama Haleluya TV.
Haleluya TV, changing the world from pain to praise.